Hello, hello. What's up, people of Kanairo and Kenya and international people? I realized we have people who are watching us from the diaspora space. When I'm on TikTok, they come and tell me, oh, I have been streaming your show. It was late. It was popping. How are you guys? It's yet another week we get to grace your living room. Ama sijui unatuwatchia ukiwa wapi. Maybe uko somewhere in the camp, and you have decided, let me just catch up with Bobo Actress Show. I invite you and say thank you for catching up with us again. Today is Bobo Actress Show. We premiere every Saturday at 3 p.m. on Bobo Actress Media. I'm excited to be your host. I'm Milka Wambui, aka Bobo Actress. And remember, guys, Bobo Actress is a show that brings you up a roundup of news that happened during the week, those that made to the headlines and those that trended and made sure that they came to your screen. This is how we do it here at Bobo Actress Show. Also, have you subscribed? If you have not subscribed, unafanya vibaya sana. Subscribe right now because you cannot afford to be missing our next episode. They are usually sizzling hot and popping. And if you are a returning subscriber, thank you so much. We cannot thank you enough for always coming back to engage and interact with our content. That is comment, share, like, and telling a friend, tell a friend. I'll be your host. Welcome.
Hiyo ni kizungu tupu, kizungu tupu.
Yeah.
M ni inaitwaje ni M, empty English, kizungu tupu.
Tuko na watu wa diaspora hapa.
Yeah.
Yeah, tuko na international.
Oh.
Yeah.
Yeah, so
Yeah, guys, what's up, my YouTube people? Mko salama? It's your girl Lucy Nana 254 and yet another day here at Bobo Actress Show. I'm so glad and so happy to see you again, guys. Chai ni moto leo. The tea is hotter than the way it was last week. So are you guys ready? Bwana Macharia?
We've got hot soup served with mabati tea. Gonna burn your fingers and your soul.
Tongues and mouth. Eh?
Zimejua zimesikia leo tunaongea kizungu. It's gonna burn your fingers. Unajua venye unamezanga chai moto inakuchoma ikienda hivi.
yeah.
Inakuchoma hadi guts. Unajua guts ni nini?
Yeah.
Ni nini?
Gata.
Yeah, welcome guys. Watch, like, subscribe, share, tell a friend, tell another friend and more friends to come to Bobo Actress Show.
Mm-hmm.
Sizzling.
Sizzling, yes. And talking of sizzling, you can see I'm looking so amazing in the sizzling silver and black dress by the one and only Chantel Collection, located at Kasarani.
Somebody gave us a very hard exam last week.
Somebody, I had option. This one had a birthday. I can see you're still in the silver and black. Oma, this is what?
I don't, this is silver and black.
And where is the silver here? You know me, I try to look in the silver.
It's here. Yeah, this is not white. White is this one.
And by the way, you are by the way, you're in the silver. Yeah.
You see, even my shoes are silver.
Yeah. Nakwambia guys, last week it was this girl's birthday party. If you have not caught up with the video, it's on her YouTube channel, Lucinana254. Go and watch.
Mm-hmm.
And she made sure that getting a dress is like getting what? Nini, snake egg, ostrich egg. Eh? We had to look for black and silver because that was the theme.
But she came in blue.
Yani, she came in blue. How she knew the dress she's wearing is not hard to get.
But I already had challenged you guys to wear black and silver.
Mm-hmm.
I had already given you.
Now she came and the men, you see, they were having a very rough time to get black and silver. But
Yani Nana, you made me wear a shirt. Hey!
sasa mimi,
Yo.
Yeah, but you people are looking good.
I just hollered at my plug, that is Chantel Collection, and she brought me in some options.
Mm.
This is not the dress I wore on the birthday.
Yeah, on the birthday, yeah.
So akakuwa na options. So how have you been since the birthday?
Since the birthday, guys, I've been great.
Mm-hmm.
And yo, hey. Actually, I thank again you people who attended my birthday, Kabi, for the arrangements. Guys, we're still having more and more celebrations to come, and I'm so grateful. Even to my friends here, Masha, Bobo Actress, director pale kwenye background. I'm so grateful, guys. Thank you so much.
It was a very nice event.
Thank you.
Did it meet your expectations?
Yeah, it was.
Watu wali show up and show up in the way you expected.
Yeah, it did. Yeah, people did meet my expected.
Mm-hmm.
Yeah, they did. And I'm so grateful, guys, to all my friends. Y'all are good.
Atafute birthday boy.
Ana birthday boy?
Na unakuja birthday peke yako kama bulb.
Guys, in a birthday boy, but oh my gosh. Yeah, guys, nitatafuta. Maybe next year, God willing.
Shit. Shit. Unajua next year ni after, unajua inaweza enda after one week.
Next year, God willing, guys.
Wako na birthday boy.
Hey.
Mambo yangu ni ngumu.
Acha tutajua Januari imefika.
Your things are hard.
Very hard. Anyway, guys, we are gonna dive right into the news, trending news.
The tea.
I know you guys, you cannot wait. Nani anasikia kuna ile moto and it cannot wait.
Mi nasikia niko na moto.
Aye, mimi hata ndio niko na hii kwanza, hii ndio sasa inabamba.
Wewe ndio uko na kali.
Hii ndio yenyewe. Because tell me why digital content creator Martina Glaze, that is the ex-wife to this dancer, this Kenyan dancer who is doing great moves and great things with the dancing moves, Tileh Pacbro, came out and revealed that she broke up with her first Kenyan man. Before meeting the Tileh Pacbro, because that first boyfriend wanted her to shave her armpit and private part, something that Martina doesn't agree with. So you guys, can you believe? Eh?
Hey.
And leave that.
Mutito one day.
Gojeni. Achana mtu one day. So because Kenya, this story I got it from Kenya Gossip Club. Do you know, since walikuwa wameka, they imagine they used the photo of Tileh Pacbro to highlight their story, and you know the first boyfriend.
And he's not the first. Oh.
Sasa Tile ameleta shida, akaenda kaandikaje, we mzee, kwani hamna picha ya huyo mzee? Hana shoka ya kufieka kichaka?
So, but Tileh is also a victim because if the girl was not shaving, so meaning hata yeye alikuwa anakula kichaka.
No shaving. But you know, you guys, shaving, where do you have issue with a person who has shaved, yes or no?
Ai. Ni optional. Kai, lakini si mtu hata
Nikae na bushmeat.
Wacha niwaambie guys, me I agree with Tileh.
kai. So zina,
Not Tileh, Martina. Do you know shaving is not recommended on the down the areas?
but it's healthy for the nini.
It's not about kwanza when you are shaving is that when you are not healthy. Hizo nywele zikiwa hapo, they trap germs. Eh? And then angalia, Google the importance of pubic hair.
No, when you're not shaving.
They help in sex.
Eh?
Yeah.
Sasa hapo itaanza mrija itagwama kwa nini nywele surely.
See, soma, see, no. In a years, imagine it helps, it reduces friction during sex.
Imagine mrija hapa.
Unajua, Google, soma, tusomee watu.
No, guys.
No.
Kutaanza kukuwa na confusion hapo hivyo kwa hiyo area.
Search. Search. Hakuwezi kuwa na confusion.
Like guys,
Those things are really important. Sijui nani alikuja akaanza kusema sijui we go. Wacha kucheka na uangalie.
shaving, guys, let's shave.
Nasema ati mrija itakwama kwa nywele.
Haiwezi kwama.
Guys, itagwama.
Do you know you're not supposed to shave?
Ama anazipakanga chemical alafu anazitelelezesha nywele zinakaa kando kwa zile barabara.
Uh-uh. Did you know you're not supposed to shave?
No, me I know I'm supposed to shave to keep the area clean.
Who told you? The area is clean when the hair is there.
I don't think because some, you see, there are these I don't like, I'm telling you, there's this guy, we remove some liquid stuff down there.
You don't think? It's just the way your eyes cannot do without the lashes.
So when they go, me I feel oh, kai ujaiona ukianza no.
When you remove the liquid, the hair is there to trap the liquid.
No, the liquid sometimes inaweza gwama hapo ikaka kiugali kimegwama kwa
Ati pubic hair
Inakaa
nywele z.
in females is important for protection as it helps prevent friction during sex
Ah, no guys, like literally no.
ndio hiyo, wacha asome.
and other activities, traps bacteria and dirt, and keeps the vulva warm and moisturized. It also plays a role in sexual attraction through the trapping of pheromones and signals sexual maturity.
Trapping the mrija, not
There is no medical hygiene reason why it must be removed, and the decision is a personal one.
The decision is personal, but it really helps.
but shaving is the surely you'll scare the men.
Me, I can't have sex with a woman who has pubic.
Imagine nyinyi ndio mlijileta. You'll scare which men? Where
Bushmeat nayo haiwezi.
Sha utapatanaje na manywele
are they being scared?
Bushmeat nayo haiwezi.
hapo?
Si bushmeat.
Ai, mtoto one day.
Si bushmeat. Me, I'm telling you.
Mtu anafungua hivi anakaa amevaa Marvin.
Wewe umejisomea importance of pubic hair. Umejisomea?
Mbona wenye wananyoanga wagonjekangi?
No, kwanza ukinyoa ndio unajiput at risk. Hizo nywele zinafaa zikae hapo.
Do you know me nakuanga attracted na mtu amenyoa.
Wewe ni shida zako, but hizo nywele zinafaa zikae hapo.
Juu unakafikia haraka.
Nakaa
Sasa hii utaenda kung'ang'ana huko na manywele uanze Hey!
unavuruta hivi, unavuruta nywele imekwama.
Ni kama hii nywele venye imekuja kwa it is a center of
You have to shave.
Alafu ukivuruta hivi ukani demu unaenda ukajua panty inavuruta kanywele kamoja.
distraction. Surely. Kacha ah!
No, haiwezi juu vile zimeumbwa they cannot distract you.
No.
Even you cannot remember you have them.
Kwa hivyo wewe na Georgina
Me, I cannot, me, I don't shave.
Wewe na Martinez.
From the day I learned the importance, I prefer not to shave.
Kabisa kabisa.
Because if you shave, now you're interfering with the work of that hair.
So hadi unazichana.
Ni
You have a comb.
No, I just maintain. Nafanyanga maintenance, but I make sure that hair is
Nichunguze
iko hata kasi
iko.
Bwana.
mingi.
Because wewe umesoma importance. Eh?
Nywele uko na za kutosha, hadi uko na wig. Nywele ziko za kutosha.
Unajua wewe umesema ati
Na vile hizo nywele zinakuwaga rough.
Nywele. I know.
Si rough, ba huko chini ni soft.
We acha kwanza ukatae kama uspend siku before uoge and then you remove this vaginal, kama ni udem, vaginal discharge, and then zianze kukauka kama tu ugali.
Hazikuangi rough.
Kaa uko na tu ugali hapo, ka ugali ka sasa una before nitoke tao, tu ugali, tu ugali.
Si una soak kwa maji kabla uoge, unajisoak, unakalia ndoo.
Oh my gosh, guys.
Nimechoka na hii podcast. Tu nini?
Guys, no, uh-uh.
Si unakalia ndoo, una soak.
Keep your things clean. Hey, unaizi.
And then that's the work of that hair, to trap those bacteria. And then now you can wash yourself. Hiyo kazi, hiyo nywele iko na kazi.
Sasa tena I cannot be walking with tu ugali tuna swing and then
Do you know even what hata tugali, even with that, even without the hair, it doesn't mean you won't discharge. Uta discharge bado.
yeah, but at least they won't be, they'll go direct to, no, they'll go to the panty.
There will be ugali there. No, even at the vulva kutakuwa na ugali.
They'll go to the panty, not they'll stay there kunisumbua sumbua
Wewe wacha. So you have said men will be scared by what?
Kai yo. Imagine guys, hii anze kushika. Ni kama hii mdomo na hii nywele ndo hii. Na you start
Me, wamesema ni personal choice, but from whatever umesema na Masha, uamuzi ni wako.
no.
This is hata madaktari they know.
Aizi guys.
Mimi when we start kukatiana and we start dating, mi hukuambia tukikatiana mi sipendi hizo vitu.
Nywele nywele.
Usiziite vitu na umesikia umaana wa hizo vitu.
Ai.
Sizipendi.
Hakuna hizo vitu, hapana. Heri nimeza mapua. Za mapua, unajua mapua ina make sense.
So
Hair in the nose, but these other hairs unnecessary.
Sasa bacteria inafika huko saa ngapi?
unajua, as long as you're a human being, you are exposed to bacteria every time, even right now. You are exposed. And that hair is there to trap in.
Na si unyoe hizo bacteria zisikae hapo.
Na umesikia iko na this sexual attraction. I don't understand why you guys are not being
Tu.
We kwani hii utaenda kuingia ujikute uliingia na
umesoma. Unajua hujasoma hapo?
Nimesoma lakini sijui.
manywele.
Ikasema
Hii utaenda kuingia ujikute we na nywele mko ndani.
you guys
Nanipea mjulus
Sasa ni nini na
wewe ndio usome hiyo the reason for pubic hair, and then you will decide whether to shave or not.
blister.
guys, shave your things.
You shave yours if you know, if you ever scared a man, because you amenishangaza ati men will be scared.
Munyoe, munyoe.
No, so the man broke up with Maltina.
Ale
So do you believe the man was justified?
Yeah.
So the man,
Ako na right. Unajua kila mtu kuna kitu anapenda.
juu sasa hapendi.
so na hapa venye ametumia picha ya Tile Park, bro.
That shit disgust.
Akiuliza kwani hizi ni mingi aje zinakatwa na shoka?
Lakini pia yeye ni kali enjoy it.
Kwani ni ngumu zinaekelewa hivi mahali zinakatwa?
Ama alikuwa na mrija strong, hizo nywele zikijaribu karibu, sha zinapitwa nazo.
Okay. Ni sawa.
Hey.
Guys, if you wanna shave, if you want to, wewe ndio utaamua vile unataka kufanya na mambo yako.
Uamuzi ni wako.
Let's move on to the next story. But shave.
Naona story yako moto.
So guys, let's talk about Bahati. So literally Baha amekuwa akitrend. Woman claims she is Bahati's biological mother, and says she never died as previously believed. Ati mama ya Baha maana kupako hakukufa. So huyo mama alikuwa anasema ni mimi mama Bahati, sikukufa, walininyima mtoto wangu juu nilikuwa maskini. Surely guys, mama Bahati kachomoka.
So, Mama Bahati kachomokea. Kwanza ninaona Bahati alikuja kukatana na hiyo story na akasema watu walisema ni clout. Wakaanza kumwambia drop hiyo wimbo ya mama, wewe acha kutusumbua akili. Bahati but akajitokezea akasema yeye anajua yeye ni king of clout, king of kiki, but he has nothing to do with this one. Actually he's shocked. And then akasema huyu mama apparently ni Muluya na Bahati mwenyewe ni Mkambezi. So anashangaa hata kama jameni, hata kama ni kiki. Do you believe Bahati has nothing to do with this?
Labda ni mi naona
I'm in quotes.
lakini hawa wasanii siku hizi venye mnatufanyia, like even me I can be like it's unajua kuna venye Bahati ametulia kidogo.
Niko hivi.
Maybe they want to do something and then they are trying to,
Relevance irudi kidogo.
So this is a project.
yeah, this is just like a project.
Relevance irudi kidogo.
Mama, huyu mama ni kama amepewa kakitu akaambiwa
Sasa
Yeah.
madhe na wakamkalisha hapo akamshoot.
unaona the thing is, huo mama akiongea hivyo, sasa watu watakuwa na expect Bahati ajibu. Sasa akijibu hiyo inaitangwa nini? Hiyo nini yote, hiyo whatever yote itaendea Bahati, watu wakitaka kujua anasema nini.
Anasema nini?
Yeah, 'cause
Publicity.
Yeah.
mama ana ni public image.
Ya juu nashanga mama sahii ukimrecord asemeni Mama Bahati anafikiaje attention yao Nairobi Gossip sijui wapi, and then inakuja ya so unakuwa a very well executed plan.
Watu wote. Mbona itrend? Ati it was like Baha alisema ati amekuwa akimtafuta for 5 years. Sasa ati sasa ndio imecome to the attention, ndio amekuja kujua.
Attention. Acha tuambie tumeshawajua
Zi guys, mwache kutubeba. Yeah, tushajua mkitusemea kitu tuna
and we are not boarding.
Kama wewe ni anko yangu na uko hapo nje na unaona tumekaa sana, unaweza jitokeza.
Yeah. So Bahati, Tutawaambia mani ukweli, but tutawaambia mani project.
Yeah.
Just keep up with the show. Hapa ndio penye tunawambianga.
Yeah. Yeah, true guys.
Yeah, tupe story moto.
Haya. Ajib Gathoni amejitokeza na akatangaza ya kwamba she broke up with her ex-boyfriend because he didn't know how to dress.
Hey,
But literally hapo behind, the man came out and said that Ajib was cheating. He accused her of cheating, akasema iPhone, sijui alikuwa anaweza kuaccess iPhone yake. Ati si Josh.
which man?
Josh.
Oh, the man didn't know how to dress is Josh.
Ati Josh knows how to wear, by the way.
So Josh, from I knew him.
Yaani unaniacha juu sijui kuvaa.
No, literally it is the other way round.
Where did Josh say Nani was cheating?
Waliacha. Yeah, Josh, hizo minds, when was it, 2022 ama 20 ngapi? He said that she was cheating, he was with this guy, he used to go to the club, nini nini. So aka access simu yake. Si alimwanikanga on public. Yeah. And Ajib never came out to, she's not like that kind of a girl.
So did to defend.
Ati sasa wewe umeanza hivi ati pia mimi nikuje na she just kept quiet about the whole story.
Lakini of all the unaacha mtu juu ya nguo.
Ya kudress.
Imagine clothing, something we can change.
Yeah. Kuna wale watu, yeah, something can change.
Yeah. So you can angalia just the way he dressed. Oh my God, like there's this event that they went with Kendi Q and it was a black and white event, and Kendi, I don't know, Kendi wear what ni white and then Josh akavaa black. Like, you see, couples. He knows how to wear.
Oh.
Sasa hiyo ni kama, you see, I'm like, you see the way Martina and no, Martina and Ajib are trending right now is because of their new show, the P, the podcast.
But according to maybe Chile. Ajib. Yeah, they are neutral. Yeah.
So this is where they are saying these things. But guys, no, maybe ni kitu tu alisema nyinyi mkakuja tu mkaanza kumisquote.
Ati hi, I think we should break up.
Hata maybe the ex-boyfriend anaongelea, si Josh.
Why?
Hata si Josh maybe. The same way.
Yeah. Yeah.
Si Josh,
Umeka picha ya Tile.
Ya Tile na si Tile.
Na si Tile.
si Josh na imewekwa picha yake wakiwa
Yeah.
Oh.
Unajua pia hapa kwa Martina sio Tile
wawili.
Sasa ilibidi kama Tile angenyamaza watu wangejua tu ni huyo.
lakini wameweka picha ya Tile. Ni Tile.
Alikuwa anakula.
Like of which there's no issue hata kama alikuwa anafanya kama kuna
Yeah, true.
Lakini unaweza acha mtu juu ya kudress.
nywele. Yeah, kuna ule mtu mwenye ha meet your expectation of the kishati kimeanguka hapa.
Si una mchange kwani nguo si una
Maybe hasikii. Unajua by the time unakuja kuacha mtu ni juu umejaribu kumwambia.
nguo
Yeah.
Yeah, maybe hasikii, maybe nakwambia sipendi your way of dressing na how change. Sasa unaona unafanya na ukinitokelezea kwa mabeste.
tena si ndevu.
The same way na ile story ya kina nani, kina Maureen, ati waliacha ubeste, walikosana juu ya kuvaa. Imagine clothing inaweza fanya watu wakosane by the way. Vibaya sana.
Wewe unaweza acha mtu juu ya kuvaa.
Imagine you invite people to your function and then unajua you want to meet the expectation.
Yeah.
And then people just come wakikaa venye wanataka. Like I have this friend that whenever she has a function, you know she carries all the ladies to where the makeup should be.
Function.
Ataki yeye akuje anakaa hivi, nyi mkuje mnakaa.
Venye mnataka.
So you must know how to adjust. Ukijua huyu mtu fulani anakaa, unajua ukikaa kiholela holela na walike watu, watu watakuja ukikaa venye wanataka.
Yeah.
Hakuna mtu ataenda ati aseme acha sasa niende. People, they know you how you look like. Wanajua huyu ni mtu, huyu ni heavier.
So dressing is something that's really important.
It's very important. It shows you. Unajua appearance ni kitu poa sana. Shows you venye unakuanga. As much as unaona venye guys, I really get inspired with Awinja. Awinja is a content creator. Anava, unakumbuka hiyo dress yake yenye anavanga. But akitokea, udem unaona, she's almost, I think she's the second best well dressed in Kenya. Venye anatokelezeanga huwezi sema huyu ni ule Awinja anarukarukanga huku na vitambara kwa kichwa na so guys, know how to dress. It will, yeah, inakunini vizuri.
Ndio msiachwe. Sasa ni vibaya sana watu wanaachwa juu ya kucheat, vitu serious.
Yeah. Unajua hata watu wakisema mtu anaendanga anaanza kuangalia huyu nilimuinvite na kahe, mimi huyo hapana, acha nikajitenge.
Na wewe unaachwa
People, by the way, dressing is very important maisha.
juu ya kuvaa oversized suits.
Very important.
Like, let's know how to dress.
Imagine.
It is not good.
Weirdly, like
You cannot leave a girl because of dressing.
Si una change mood.
mtu aanze kuvaa boxer zako. No, mnaenda hapo kila siku, hata hapo out.
Usiku ama tukienda out. Tukienda tao amevaa trouser kama hii
Ukirudi
Yeah.
yake na boxer yangu.
jinsi yako ashadunga.
Wewe unavaaje boxer yangu? Hapa mbele hiyo space yote inatoshea nini?
Jinsi yako ashadunga.
Hii kitu inakuwa imetengenezewa vitu zetu, wewe unavaa msichana hivi.
Rugged, eh? But then ashadunga. Sasa guys, please know how to jimarket, be a brand by the way.
Anyway, guys, let's move on. Kwa sababu Wewe kama kuna watu dressing is a determining factor to them.
Kabisa. Tuvae fiti. Yeah, it is always appearance. It's always a determining.
Yeah. You want a man who's always presentable. And this man is always failing you.
Yeah.
Mi kuna dem aliniambia, me I can fall in love with a man who just smells nice.
By the way, smelling is part of dressing. Smell nice.
Ninuse.
Smelling, kunukia vizuri ni part of dressing.
Smelling, clean socks, clean everything. Me, even hiyo mimi naweza fanya nikuache.
Socks.
Yeah, you're not having clean socks.
Mtu anaenda asubuhi tau, akirudi jioni, socks zinanuka takataka ulitoa juzi.
Si ni kuosha.
Azi.
Mi kwanza mtu ananuka miguu.
Na saizo alipima mafua, naona azisugua. Ah, see.
Kwa hivyo mmeamua kuwa petty.
Ama hataki kununua laundry. Hatutaki kuwa petty.
Niache juu ya socks.
But vitu zingine guys, Lego dua.
Na maudhodu.
Hey, Maudodu, I cannot do you.
Maudhodua.
Lego dua.
Lego dua.
Lego dua nayo haiwezi.
Yote pia tumeipinga.
Lego dua, no.
Unajua Lego dua inaweza kwama hadi kwa duvet.
Watu waende kwa spa wafanyiwe nini, msuguliwe.
Unajua maudhodua anaweza nyamaza kama amelala. Lego dua akiguzaguza hivi duvet.
Lego dua. Lego dua kichwa, unajua?
Alafu ulale vibaya, ugeuze hiyo side Lego dua ilikuza ikufunike.
Saa hizo ndio unaonanga wale wazee hawakulangi dinner kwa nyumba, alafu anachomoka maybe you're already asleep. Then anaingia kwa ukiingia kwa unasema, na wewe ni ule demu wa kuingia kwa blanket.
Na Lego dua. Mi kwanza najua najifunikanga gubi gubi.
Gubi gubi unaanza kusema
Mi aijifunika myself. Na Lego dua huko na kata hizo miguu. Guys, let's move on and let's maintain hygiene.
Anyway guys.
Tujue kuvaa ndio usiachwe.
Kabisa.
It is really valid kwa cha mtu kutokujua kuvaa because if unamrekebisha wewe you can't always be smartly dressed na huyu mtu utokelezea.
Yeah, usiache nyuma. Yeah. Anakaa tu venye anataka.
And you know you are a reflection of that man. Tunashangaa kumbe wewe unakuanga hivi. You cannot allow that man to come with you na hujamwangalia amevaaje.
Yeah, true.
So it's valid. So pia kama hujui kuvaa na kuacha.
Odua.
Yeah, na Lego dua. Moving on to other trending stories. These are really interesting one. As people are being left due to poor dressing and poor everything. Maureen Ngigi, the ex to commentator, came out to reveal that she's now ready to date again and she wants a tall guy with beard and who goes to the gym. Someone who is kind and soft-spoken. That's the kind of man she's looking for. Do you think she's late to say this because of the man she had?
Guys,
Because one of the qualities is beard.
maybe she doesn't want. Yeah.
And the commentator hana beard, but
Commentator has beards.
Akona ile ya hivi.
Yeah, he has, by the way.
kwani ni beards gani anataka?
Yeah.
Hizi mi zile mingi hivi. Zile kama za kibe.
But commentator has beards.
Anataka, wewe ulijuaje anataka hizo mingi?
Beards, unajua commentator ni beard.
I watched the podcast, by the way.
Hadi ya commentator ni beard.
Hii ingine ni beard.
Anataka beard.
Beards.
Guys, I watched the podcast, by the way.
She was saying this on Oga Obinna show.
Aliko, yeah, in Obinna, yeah, on Obinna TV. And it was really, yani, ati anataka mwanaume anaenda gym.
Tall.
Commentator ukiangalia pale, kitambi.
Uliona hiyo edit? Uliona hiyo edit? Akiongea vibaya anaweka commentator.
Kitambi. I know. Eh?
Uongo.
I know.
Ati nasikia kulia.
Kitambi.
Ui, ui. Sasa wanaweka hizo soundtrack.
I know.
So bad.
Okay, by the way, guys.
Na akimkatia si aliona ako hivi.
Alikuwa nana. Kwani hizi qualities zili change after
Na
Zili
amemaliza?
akamzalia.
change, like, alianza, eh?
Na akamzalia hiyo short man.
Akazalia huyo,
Akamwambia give me babies.
So ni tall, dark and handsome with beard.
yeah, give me babies. Do you believe maybe alikaa realize I've always wanted a tall man? That the reason za kumwacha ni because he has no beards and
Unajua watu wengine najuanga wanaongeanga tu waongee.
Maybe.
So ndo naulizaje Maureen Ngigi ndio akuja sahii I realize anataka man with beards and a tall one and who goes to the gym.
Maybe he doesn't want
What value does someone have?
someone like who was like the ex. Unajua yeah.
Commentator.
Like hataki ipelekane kwa
But then, you know when you leave the ex, you
Anataka masculine.
ni kama yeah, ati sasa uende kuanze kusema ati nataka mwanaume wa kitambi bado, short man.
upgrade. Unataka ku upgrade. Eh?
Anataka dem, anataka mwanaume, anakaa mwanaume.
Zii. Ni upgrade. Unajua unafaa upige huyo mtu kompe aone huyu ako na six packs.
Yeah. Upgrade.
Mkienda hivi kwa swimming pool ziko.
So it's about the upgrade, ama.
Yeah, ni ku upgrade by the way.
Sasa na commentator akienda apate kadem. Mwah.
Bang.
Ni sawa.
Akiwa hivyo
Good.
Ni sawa.
10-0. Wanachapana 1-1 ama goal goal 0-0.
Yeah, true. Yeah, goal goal.
Itakuwa commentator tu Maureen wa
Commentator tu Maureen akipata huu mtu anataka, walai amepiga 10-0.
juu. Sasa wewe nikuulize. Wambo, wewe nikuulize, nimekuzalisha.
Yeah, true.
Unataka kuniambia hapa tall dark. Mbona mimi ndio nilikuzalisha, huyu anakaa mtungi ya gas?
Ni sawa, sasa nimechange. I'm not the same girl.
Umechange, lakini at the end of the day hiyo mtungi ya gas ndio huyo tall dark and handsome, mbona si alikuwa anakukatia usiku, mbona hukumzalia?
Hey,
So you won
Wacha.
tutaki tall, dark and handsome.
already because umenizalisha.
Nisha win. Nisha win.
Sharp grade, like no.
Huyo wa gym hujamzalia, mtungi ya gas ndio ilikuzalisha.
Sawa, tutafuta huu tazalisha.
God the Z.
So do you think aliacha commentator after realizing na unanga beards?
No, I think si juu ya beard because Obinna asked her nini niyo ngumu yenye mnashindwa like kurudiana, and then she was like she was a bit Kinda akaanza, she was like emotional kidogo, but
Hata labda alicheat.
huh?
Hata labda kuna mwenye alicheat.
Sasa hatujui, they never told.
Ama anamnyimanga pesa. Unajua mimi ukininyima pesa nitaenda.
Utakuwa emotional.
Eh, like cry.
Unanyimwa pesa unaenda kulia kwa interview.
Me, I believe my man, my husband anafaa nipe pesa. Me anafaa anijali, a take care of me. So mi ukininyima
Hii
But venye walikuwa naishi hiyo
hizi vitu.
story ya kupewa pesa ilitokanga wapi?
lifestyle,
Mbona wazazi wetu wakuwa wanapewa pesa?
Ai, men should provide for us.
walikuwa nachua heka za shamba.
They were used to be
They used to
Wazazi
provided for.
be land.
wetu nyumba imelipwa, food iko.
Si ndio hiyo provision?
Kwanza mama yako ashaikuwa na bestie. Hizi vitu ni nyinyi mmekuja nazo.
No.
Bestie, bestie imetokea sasa kwa hii story.
Si hivyo, si ni hizi vitu mnafaa kupewa pesa.
No.
Mi by the way, mimi usiponipea pesa, that's emotional financial torture.
I know, like for
Eh?
Unani torture.
real. You should show me you're financially stable
Give
And you, what will you
and it
me money.
give me?
See, I'm there for you.
can work. Because yeah, I'll provide like mastingo, hey?
Hii dunia itabidi tuhame wanaume.
Mm.
Mastingo niko nazo ni deadly.
But let me tell you, babe, unaona ukipata mwanaume anakupea pesa, that's when you know what you've been missing on.
Yeah. I know.
And I know men are there and they know how to take care of their ladies.
And it always works, like bila pesa. Because
Yeah.
Wewe huwezi tafuta zako.
mostly when there's no money, when there's money, you don't fear even to have kids with the guy.
Si ndio unaunganisha na zako.
You don't fear of educating kids when they come.
Yeah. Mm.
Because whenever you are having a partner, it will always link in your head that watoto, watoto, watoto.
Yeah. Mm. Watoto. Hata when you are choosing a partner for yourself, mi na choose juu ya hao watoto.
Yeah.
I'm like, you need to have money.
Watakula.
Juu mi watakuja, mi ndo watatesekea na mimi ndo mama yao at the end of the day.
Yeah. Kabisa. And mothers don't live.
Their children behind.
Wababa wanaendanga.
Yeah.
Men live, but men, yeah.
Baba atalala na mtoto hajakula nothing.
Ataenda hata aanze familia ingine mpya.
Na asahau.
I know.
And then mi ndo unaniacha kwa watoto. So I have to check.
So women, you should be very, very, very careful.
Very. Yeah, and money is really important to look at.
Jo msee, ebu ni mwanaume anakupea kadi uende swipe, uko na ukienda huko unastuka like, oh my God, my man is working hard.
Yeah. Na si msingi. Yeah, for me.
Anakupea kadi yake uende uswipe, shop anything.
And men love providing for their women. And women, they love, they provide.
Yeah, true. We mwenye hauprovide, he doesn't love you, he has another one.
Ah, love you. Akipatana na mwingine.
He, mwanaume atakupea kadi zake, take ya KCB, ya Coop, sijui ya wapi.
Na anajua una need something.
Go baby, shop for everything that you need.
I say that because God, the man I'm dating right now, oh my goodness, he's giving me money.
Amina.
Unajua ambao kusema na date inakaanga funny.
Tutafika kilele, oh tutafika kilele.
Ati inakaa funny because I'm supposed to date a tree.
No, dating is a good thing, Masha, and you should be proud of it, and you should let people know that you're
Huyu.
You're dating, yeah.
dating. You can't be tangu kwe six. People date from even 16 years
Yeah,
16 years.
old.
the girl I'm dating right now, she gives me money.
Paka sahi you are 20 something, you have never dated.
Eh, huyo amepotea.
Surely, Masha, show people when you're dating.
Yeah, you have to show people your life of dating.
Me, in fact, guys, if I start dating, like, if things
Mm.
Mbona watu
Me?
just lift,
huficha?
Mm. I don't wonder.
if I start dating, guys, if that guy just tells me, just gives me idea, like, will you be my girlfriend or something, asking me in a good way, like anything, guys, I'll post for you.
Mm. It's official. Mm. And or I want us to do this, yeah.
I'll show you.
Post, babe.
When he heartbreaks me, I'll show you.
Show us, yeah.
Because
Hata
It is part of
aingekuwa,
akikunywa chai
life.
yeah.
Mm.
unatupostia.
Yeah.
Yeah, sasa hivi venye sina.
Flex your man. Love him.
Yeah, by the way, me, I'll want,
My guy, you guy. No wonder you are my guy, you
Mm.
yeah, I'm your guy.
guy. You are my guy, you guy.
Mm.
Yeah, so whenever you have, guys, learn to post your achievement. Hii mambo ya kujificha ficha, hiding your achievements and nini nini.
Yeah.
The day you, sasa siku hauna, it's when you want to post what?
What, you have nothing.
No, you have nothing to post.
Mm.
Learn to post your achievement. Kama ni hiyo msichana Mungu amekubariki naye, mpost. Unamkula kila siku na kafinya. Like, you don't appreciate. You don't want to ask. You don't want, ukimbaia hata flowers ama hata hiyo pete ya 20 bob.
Kukafinya.
Venye unakafurahianga ukikafinya huko kwa magizani ama na chimney ama na taa. Guys, please learn to appreciate. That's an achievement. You know how many people want wives, want husbands, want...
Nana anaweza post mtu hadi kwa setting.
Eh, mi nampost.
Yeah, guys, me, if I get a man, guys, if I literally get a man, I'm going to post him.
Kwani na dating akina nani?
He must know that this is my man. Hakuna kufichana. Wewe sio bangi. I have to post you. Just give me, nipe assurance. Will you be my girlfriend? That's the only thing you got to do. If you do that, guys, I shake you.
Shake my five. Thank you.
Aya.
Yeah, na ukini heartbreak and I'm posting you. Na kuanika hii mambo ya kuachana alafu mnatuacha huku tu nani alicheat, I say.
Una post na unasema.
If you are the wrong, I say you are the wrong.
Mm.
If I was the wrong, I
Unasema I
Can you
admit.
failed the man, yeah.
Yeah.
let me ask you, Nana, tuseme umekosana na mtu wako and you are the one who is on the wrong. Unaweza post ukiapologize online?
Yeah, I can post and say maybe
Yeah. There's no shame in that.
Shake my five.
like, yeah, like I
Ni wewe, shake my
Oh.
guys, unajua these guys tuseme finance by the way, me something like finance can make me like drift kabisa, because if I am able to provide for my own self and you can't, you as a man, It can't work for real.
five. Thank you.
So me finance naonanga inakuanga big deal kwangu. So kama ni finance and then I don't have to cheat on you, by the way, I just tell you.
Mnaachana.
Yeah, unamwacha. And if the man is toxic, mwanike, ataogopa and then he will leave. So I just like, guys, I literally tell you, kama ni mtoxic unamwanika. But kama ni kitu unaweza sema tu like this guy is like this, so we cannot continue.
Yeah.
Guys, learn to appreciate men you are dating. Hao wanaume wanajitolea, anakupea 500, 5,000, sijui nini.
Yeah. Sana sana. Anajinyima saa ingine ndio tu akupe hiyo do.
Oh baby, I want a hair, baby, I want this, and then you don't even appreciate them.
Yeah. Yeah, me I appreciate men.
Wewe unataka kutuambia uko sahi, most of you people are not virgin, but hamtaki ku appreciate your men.
Men.
You see, ati umekuwa like kutoka ukwe 18 you have never dated anybody, guys.
We anika huyo man hapo.
Bumo, sema una date.
To appreciate. We go through a lot.
Me, I like your, yeah, for real.
Kutoa 500 ni kupee mali, unajua mali imetoka wewe.
Mwanaume, I know, sukuma wiki, like mwanaume anajitolea anakubuyia sukuma wiki na nyama, ugali, anakupeleka. You never even record.
Anakutumia pesa.
Na kubuyia dress na sina socks pair mbili.
This man take girls for dates, but you never see a girl like record it and appreciate it.
The man.
Hmm? Hakuna siku mnatakanga ati mkae ati mmekaa kutoka 16 sasa umefika 35 umeolewa.
By the do you know me I think most of the ladies are mean.
What is that? Mm-hmm.
Si ati mean, most of them are mean in the sense of mi naweza kuja nikuletee kitu ya thao.
Mm. Mm.
Manze kuna mtu hata hawezi kubuyia socks.
Mm-hmm. For real, for real. And that's why, guys, this is already Christmas season. Ebu learn, me, I want to learn to give, like kabisa. It has always been my hardest thing, but I really want to learn to give. Ebu learn sahi. Start gifting each other. When huyo rafiki yako mwenye unamwamini, gift each other.
Don't date
It doesn't have to be something big. Unajua unaweza buy rafiki yako hata rings, hata ajue umetoa wapi, anaona tu guy, oh my gosh, hizi ni very expensive, but she will love them. Learn to venye wanaume wanawapea and learn to appreciate, kwa sababu rafiki yako akikupea kitu utasema, oh my God, I got this from da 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 da. Nyinyi hamtaki kabisa.
Learn to appreciate your man.
and avoid
True. Yeah, muwapost huku.
dating selfish people, because there are some people, as long as things are good on their side, they don't care about you.
Yeah. Unadhani ni wanaume wangapi huku wameprovide kwa wasichana, wamefirisika na wewe so ati sasa sahi at the end of uko 50, 30, 40 ushaolewa. Unataka kuniambia sisi hii nini yote na you have never been a virgin? Ulikuwa na akina nani hapo katikati?
As long as Wambo nimekubuyia wig, dress, you are good.
Who are there? Yeah.
You me we as long as we uko sawa, ujui masha.
Yeah. Yeah, guys. Yeah.
Yani we as long as mi niko sawa, we jipange, we
Yeah, guys, appreciate those men. Hata hii Christmas, your birthdays, post them.
nakula shida hii town.
Akomekuba ile keki ya inanga cream, mpost. So wewe ndio umemwambia yes, it can work.
Oh, wife material.
Post that guy. Yeah, for real. I don't know why you should be afraid about your guys. Post them.
Guys, let's move on to the next
Mbona inulia
Yeah, true.
story. Nimesikia niko so.
Nana ni wewe?
No, ni wewe.
Oh, ni mimi. Oh, ni mimi.
I think ni Nana.
Si mimi nimetoka na Maureen.
Ya pili Nana.
Huyu alikuwa na Bahati, Maureen, wewe.
Oh,
Bahati ilikuwa yake ya kwanza.
Alafu nikarudi tena kwa story ya pili.
Sasa ni yeye alafu mimi. Nana umesema story ya pili?
Wewe, alafu yeye.
hapana.
Eh, si ni Nana
Ni mimi.
Wewe umesema ya pili?
alafu mimi.
Ah, sa.
Yeah, si ni ulianza.
Sasa ni Nana.
So guys, let's talk about Lydia Wanjiru. Hey, so guys, Lydia got a BBL procedure, as you all know. So she revealed she has not sat down for 5 weeks after the BBL procedure. Alisema that she did not sit down for that long, for she's not sitting down kwa sababu ati hiyo matako inaweza bondeka. That's what she was saying. Sasa sielewi guys, kwani hizi BBL tena you can't unalala kitumbo? Guys, aki my partners in crime. Ni nini mnacheka? Stop. Nyinyi mko na manyungurusi yenyu, mafurumbanya yenyu ni normal.
Ati matako inaweza
Ati nimetoka na
Ati naweza bondeka like sasa she has to sleep with her stomach hajakuwa so
Hajakaa for
na saa pia
ndikai for 5
how long?
na akienda
weeks.
5 weeks season siku ngapi?
choo.
So choo sijui venye anaenda, anachutama.
How do you go to the toilet?
Choo ni kana anachutama.
Hebu illustrate venye anaenda choo. Anaenda aje? Hebu imagine. Hebu mwitwa illustrate.
Anachutama. Unaonanga zile choo za
Ana
Sasa
shimo.
masha tu illustrate.
choo ya kukalia huwezi kaa. Sasa inabidi ajipige flying saucer.
Aje anaenda aje? Aje.
Yeah, Kaishwali. Hizi mafurumbanya kumbe zinakuanga hivyo. Hey guys, hizi zangu natural zinabamba.
Na unajua ukienda choo lazima ujiweke hivi ndio zifunguke hivi kama kitabu ndio itoke.
Ndio usikie ni kama yeah, ndio usikie.
Sasa imagine huwezi fungua.
How is she managing?
Kwani hao wengine walienda matako zitabondeka, guys.
Anaenda aje? Anaenda aje? Kwani ni Bosco?
Huh?
Aiwa vizuri.
Na sasa anapupua aje?
I don't understand, but whatever it is, guys. Aki guys, like literally.
Lydia, hebu tu illustrate unaenda aje choo?
What?
Hiyo shughuli. Kwa sababu
Hey. Like, tell me why.
Kama huwezi kaa.
Lakini the transformation is real. Umemwona?
Yeah, it's really nice.
Hata kama hakai for 5 weeks, it is really worth it. Kwa sababu kama nitakosa kukaa for 5 weeks na mimi ni maintain hivyo, girl,
It's worth the money. Aki guys.
Kwani hujihurumii kwa choo?
girl. Sidhani hata kai.
Mafurumbanya.
5 weeks ni
Hey guys.
Guys, we are just imagining maybe Lydia atueleze choo anaenda aje.
I know venye anaenda choo.
You know she's very open. Hata I know nikimuuliza hii swali ikimfikia atajibu, atasema ata illustrate kwanza. Unajua yeye ananga filters.
issue ni kukama, issue ni kuinama.
Issue anafaa zisibondeke mpaka zikauke.
Kwa hivyo hazifai kufinyana na kitu. Kwa hivyo anainama. Sitaki jua.
Ah, inama lakini haizi kaa.
Oh, haezi kalia choo ya
And then people are like, kujiumba ni ngumu. Unaweza bondeka.
haezi kalia choo ya kuflash. So labda anakanyanganga hivi kando
Hadi mtu
Ama ile choo ingine.
kando.
amemuuliza, alafu choo alikuwa anaenda aje?
Anaenda aje?
Thank you.
Let me see if she replied, because what the hell? Choo anaenda aje? Ati kama mshosho. Anarusha pupu kama web za spider. We ukiwa na pesa huo ukuni.
Kwa hivyo anafanya hivi. Kwa hivyo anafanya hivi.
Ati ukiwa na pesa ukuni.
Kwa hivyo anafanya hivi. Zinaenda.
Ati yo. Eh? Joe. Ati why is this funny? Ona mwingine. Yani guys, it's funny pale, yani pale Instagram, like
Guys, BBL, BBL, people are just crazy.
Na tukiwa na pesa ukuni.
Ati malaika hawaamini.
Ati ukiwa na pesa, I know. Hizi matako mnaongea ni za nini? Hatutaki matako, tunataka akili. Wanaume wameanza kusema hadi wanataka akili.
Hapana, but mimi kuongea ukweli, after nimeona Lydia before and after juu ana bako very open.
Yeah.
I think she really needed that transformation. She's looking very good.
Ni nini inaekangwa hapo?
Ni fats, unaona zi fats alitolewa huku ndio alikuja akaongezwa, but mbona inakuja inakuwa shape kabisa?
Mafuta. I know.
Hakuna kitu ingine, hakuna silicone.
I don't know what they do.
Si wao uishape wao wenyewe.
Wana shape hiyo yote ni mafuta ameongeza hapo.
Si unajua inaguzangwa guzangwa.
So kumaanisha hakuna siku basi kama ni mafuta nimeongezwa, hakuna siku itakuja kuni affect.
Na ile siku sasa zitaamua zirudi normal. Zianze kupotea hivi, fat inarudi.
Haziwezi. Juu akina hawa atifati ende aje?
Hivi mali ya ilitolewa.
Hawa maceleb wa majuu wana, that's what they've been on and they've maintained it. Ukiwa na pesa utaweza kumaintain.
Yeah.
But kama ni fat, juu alipost picha kama kwenye alitolewa fat na hapa hivi kwa nini penye iliekewa hapo kwa matako hapo. Akapost venye hiyo mafuta iliingizwa hapo. So sijui inafaa solidify ama ni nini ndio kukauka, sijui ninamaanisha nini.
Ati true definition of usikalie matako before ikauke.
Even kwa gari anaenda hivi kama ameinama hivi akalii gari.
Oh my Lord.
Sasa hata anatoka akienda wapi?
Si unajua ako na errands za kurun na bado ako na bills na lazima aende influence.
Ama anabebwa. Like you see when after the BBL surgery mtu hawezangi kutembea.
Ninamwona akikaa.
So most of the people wanaekanga kwa boots. So unaona kama hiyo gari kubwa. So wanatoa hizo, either watoa hizo viti za nyuma, ulalishwe hivi na tumbo kwa boot hiyo huko, kae huko.
And to think,
Because unaumia, yani kwanza pa hey.
And to think hiyo surgery alifanyiwa Kenya, I must apprehend those doctors.
Eh? I know.
Hiyo surgery waliweza. Waliweza.
What people are so concerned na story ya choo, by the way.
Ya choo.
Eh?
Because if you are not sitting down.
Choo nayo ni important.
But vile yako, I don't think she's eating too much right now until I recuperate. So hata maybe choo anaenda once in 3 days. Hata haendi endi.
I've just seen KGY so matako ngali mbichi.
Ingali mbichi. Yeah.
Samaki matako ikunje ingali mbichi.
Mbichi. So usikalie matako. The thing is with this BBL zinakuja na hizo side effects, and if you can manage them, go for it. If you cannot manage them, jipange.
Do not.
Jipange sawa sawa.
Ngoja tu kifo chako.
Let's move on to the next story. Ya kuwashiani.
Wasichana mko na mambo. Madam wetu nominated senator Madam Karen Nyamu amekuja akasema ya kwamba, akaambia wanaume Men, only a financially stable woman is capable of love. A broke woman is in business, not love.
I think it's Yeah, it's true.
Right. We concur.
You see?
You see, ama ni rephrase niseme, utapata true love from a lady who is financially stable. That's the only time utajua msichana hakupendei kenye uko nayo.
Thank you.
She's there for you kwa sababu hakuna kitu anataka kutoka kwako.
Only the yeah, true. Ukimwambia babe.
Si ni kama Sanaipei Tande ile alisema ati mi hata kama huna, mi niko na zangu, kuja tupendane.
Yeah. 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 Most ladies utapata, if not all, mostly wenye kwanza wamejanjaruka wa Kanairo, utapata wakiwa na wewe na wana pesa is because of what you can provide for them. You can pay their bills, because immediately stop paying their bills, maybe unaanza kulemewa. There's no relationship between you two. Anaanza kuambia, "I cannot be with you." Huyu mwanaume, imagine babe, anisaidiange kulipa bills, akipata mayai anakula.
Yeah.
But me financially stable, ukikula hata mayai najua nitabuy zingine, haiwezi kuwa issue.
Yeah. Kwanza hata unataka because you're so much into the family.
Yeah.
Unajua hakuna kitu inakupea stress.
Yeah, unajua kuna kitu stress.
But the moment that you are just you, yeah.
Yeah, you'll get true love because right now you huyo mwanaume unampenda for who he is, not for what he can do for you as a man. As much as providing inakuja the man.
And that's why, yeah. And that, yeah. And that's why when you see is if the man is financially good and the woman is maybe just working or doing so, and then the man is always providing, that's one always works because the man is always there.
Yeah. Yeah, that one was, yeah. So if men you want true love, go for a woman with money.
Yeah. Yeah, mwanamke ako prepared
Thank you.
Yeah.
mentally. Hata
Yeah.
Thank you.
mtashinda mmesumbuana.
Si lazima ati kama sijafika kwa nyumba kujapikwa.
Yeah.
Hakuna chochote, mtakula hiyo kuingia kwako kwa nyumba bure.
Unangoja watu wapike. Ati halo? Salad imeisha.
Yeah.
Viberiti.
Go for a woman with money.
Yeah.
You'll have something genuine. If you're looking for something genuine, a woman, not money. Money sio lazima ikuwe mingi. Akona something going on with herself. Akona something, just anauza nguo. She's a busy woman.
Bas. Bas.
Hajakaa tu like he's just waiting for you. Yeah, that's for women. And women nowadays are empowered. Mtu wamejaa huku, tukujieni. Si hata tuko huku tumejiempower.
Yeah, true.
We are waiting for the right man to locate us. We are already providing for ourselves. Hebu tupe hiyo ingine.
Yeah, true. So guys,
Si wewe.
Ni mnani?
let's talk about a photographer, Police. So police phone stolen by a motorbike thief in the middle of a shoot. Guys, unfortunately, I was one of the people in the shoot, guys.
Wa?
So yeah, tulikuwa tumeenda shoot with Miss Njagi and Police, and it was, guys, it was bad. Like the way your feeling, guys, like the phone, the phone, yeah, we were shooting.
Elezea your story. You are there. How did it happen?
So tulikuwa tu hapo, and then these guys walikuwa nakanika wasi wanaenda kwa sababu ni place ya ku fuel. So walikuwa nakanika wanaenda kufuel. So walikuwa wanachapa. Sasa si hatukuwa gidhaa yao like totally, kwa sababu unaona tu ni watu wanakuja ku fuel.
Kufuel.
So when we were there tuna shoot, I'm being recorded. In fact, I was the one being recorded. And then simu yake ikakuwa snatched. Funny enough, let me tell you, Paul alikuwa ana feel like Paul already had this thought. Nika alikuwa ashajua simu yake itaibiwa. So venye Njagi alienda kuchange, akaanza kuniambia, mi nafikiria tu hapa venye mwizi anaweza kuja, Kwa sababu hii time ni mbaya. Actually it was late. It was like I guess 1 a.m. It was 1 a.m. 1 a.m. 2 p.m., 2 a.m. hapo. So akaanza kuimagine ati mwizi akiweza kuja hapa anaweza fanya nini? And then I told him, ah, ushaibiwa before? And then he's like, no, mi siibiwangi kwa sababu I always do inspections before I come to a place kufanya nini? Kufanya shoot. So nikamwambia ni sawa. So we ignored. So venye walirudi, si tukaendelea na shoot kidogo tu hivi. Pa alikuwa tu sijui alikuwa anaangalia video ya shoot ya TikTok ni nini, and then boom, the phone was snatched. It was yani tulichoka roho, like you know, it's like you don't wanna shoot again.
Wa?
But imagine Police, like imagine if you guys, if you watched my video, huo msee ako na nini, ako na roho, because simu imeenda, una venye utaenda home, hauna mbele wala nyuma, na hiyo gari ilimfail, tupa hiyo gari.
Alikuwa anaenda kuigurumisha mfuate.
Sijui yeah, ilikataa kuja mstari.
Wezi ni watu wabaya sana.
Wezi ni wabaya, na sahii kuna wezi wengi sana, kwanza watu wa nduthi. You know, one day, but siku yao ni 40, alafu ile style walikanyaga, you'd hear the bikes.
Imeenda kabisa.
Sasa hiyo ndio imebaki kwa kichwa yenyu. Sasa you are like, ni usiku, ni gizani.
Na ni usiku, ni nyinyi tu. So lazima usikie hiyo sauti.
And then guys, we were so grateful to God kwa sababu si wale, juu hiyo time ilikuwa mbaya. As much as kulikuwa na maguards hapo na hiyo place ilikuwa open, the fact that si wale watu wa kudu. Unajua kuna wenye wanakujanga aggressive, hiyo time wangekuja na fujo waseme leta hiyo simu, leta hiyo simu.
Wanawa threaten. Leteni.
So you can imagine zote zingeenda. So yeah.
Wow. Imagine, and that situation could have turned bad.
Yeah, for real.
So sorry for what you guys experienced.
Yeah, it was bad. We were mi kwanza venye aliko situation, it shocked me. We went back to the shooting. But akona marafiki wa poa, they started helping him ku track. Oh my God, mi ingekuwa mimi ningeanza kucall saa 8 to track.
And that is why mtu utrack hiyo simu na mwenye anapatwa nao anaikuwa ndani vibaya sana kwa sababu hutaki kujua ama alinunua ama kulienda aje.
Kabisa. I know.
Manze.
Yeah. True. Mtu anakuibia
Imagine mtu
Mimi
simu.
ukomboka, huyo mwizi
nikakushika, mimi naweza ku.
I know.
ameamua hataki kufanya kazi. Wewe uko kazi unang'ang'ana.
Hataki ukuje tu upushu ya mtu.
Hiyo ni saa 7 mtu hata hajalala.
Mtu anafanya kazi.
Wewe unakuja una mwizi ni mtu mbaya sana.
Alafu utaenda uhuwezi itumie, uende uiuze
Kabisa. Hata haju, hata enda
Imagine.
10K.
by the way.
Sasa mbona umefanyia huyo mtu hivyo? Waizi pia nyinyi mu-upgrade kazi
Kabisa.
Heri uibie mtu do kuliko simu.
yenu. Imagine.
But
Unajua sasa hiyo simu ni how much, alafu
I know
Inailikuwa ina kazi.
utaenda uze 10K.
anaweza akaenda akauze kapesa kadogo, something that's hata atakula for long.
Ndogo. Tena ishe, tena aanze kutegea kuiba ingine.
Tena ategea mtu mwingine, someone who is working hard.
Mwizi kama huyo akishikwa mumpige na hasira sana.
Na simu kama hiyo, but we are grateful they did not even pick the camera. Like me aki, it was so bad.
Huyo angekuwa na hiyo time hapo pale mlikuwa.
Na walikuwa wawili, yeah, it was so bad.
Niliona hiyo video guys. Huyo mwingine mwenye alikuwa amesimama somewhere pale ni mwizi.
Yeah, sa ile yeah. Huyo wa bike walikuwa anachapa na trolley. Yeah.
Lap hivi.
So venye alikuja hivi and akagesha. And funny enough, oh my God, nilikuwa nimempea simu yangu.
Hebu imagine ndio angekuwa amekuwekea TikTok
So he put his, alieka yangu ndani ya mfuko akachomoa.
yake.
Sasa mimi hujiuliza, huyo mtu angeenda kuiba bike iteleze ianguke ashikwe hapo.
Imagine.
Ama hiyo harakati ya kutoroka, and then si unajua ilikuwa toke kwa hiyo petrol,
Ai.
Highway.
alafu aingie kwa, alafu gari.
Akutane na gari.
Wacha niwaambie itawashika. Unajua siku za mwizi ni 40.
Ni vibaya sana kuiba.
Yeah.
Mimi mtu kama huyo akaniibia, aende agongwe hivyo anguke hapo. Mimi naenda tu nachukua simu yangu na namuacha hapo.
Hata huwezi msaidia kwa sababu
Yeah, because alifanya nini?
Na narudi kushoot.
I know.
jua mtu ukimsave anaendeleza kuiba.
Like, do you remember like early this year this girl mwenye alikufa because aliibiwa na akakufa.
Yeah.
You remember that girl?
Yule alikuwa anakimbiza simu yake.
Imagine, guys, mwache for real.
Waizi mfanyangi poa. Acheni, thieving is not good.
Huh?
Hata God amesema do not steal.
Huyo mali yako, huyo dema tunajua hata I'm hunt to forever because it's not good.
Hiyo ni kitu inakasirisha God.
Why would you thief? Mtu work hard wewe kuja usnipe.
Imagine huyo ni mtu hajalala saa 8 AM.
I know.
Wewe uko na chance ya kulala but instead ulale customer nduthi kazi.
Ama utafute customer. Mungu already amekupea nduthi, ufanye kazi.
Wewe unataka kuitumia for all the
You still want to steal.
Sasa ungeshikwa
wrong reasons.
Mi kwanza wacha hivyo, gari ingetoka hivyo na highway tapite na yeye ateseke.
hata asikufe, umie design utakatwa mguu mbili na mkono moja ama mkono moja
Yeah. But unajua pali yako,
Uteseke,
mguu moja.
yeah.
uishi maisha yako uteseke.
Pali yako already anateseka by the way.
Anateseka. Shame on him.
Mimi ukaniibia hivyo simu nikushike. Hata siwezi ita nini?
Unajua alikuwa anaona?
Siwezi ita mob justice, natafuta tu panga.
Yeah. Aki guys.
Natafuta watu wanakuweka hivi hapa hivi hizi nne. Na narudisha panga yenyewe nakwambia enda. Tuone utakuwa unashika mkono aje.
Aki guys, it was so bad. Like mi nilisikia tu nimechoka.
Yeah.
They ruined my it was bad.
Poleni, poleni, poleni for that experience. Now they were shooting for a birthday.
I know.
You can go and see the video. It came out well.
Yeah.
Hata uliambiwa mwenye alishoot alikuwa na stress, but ilikam kazi poa.
Very well. Tuliibiwa.
And anaitwa Police.
Yeah. Police.
Sorry for what happened and thank you for the great work you did.
True, okay.
And those are the challenges you encounter in your work.
Yeah, for real. And by the way, it was on my birthday again. Ulimwona kwa event?
Yeah, alikam kwa event, doing an amazing job.
Yeah, I did a good work. Yeah, true. He's such a blessing.
Yeah, you can check out on Lucy Nana YouTube channel and on her socials, TikTok, Instagram, and everywhere else.
Yeah.
Anyway, let's move on to the next story. There is this advocate of the High Court of Kenya, anaitwa Shazet, who came out and revealed why it is dangerous for lady to dump a boyfriend who has been taking care of her. And she said, the boyfriend can take you to court, present all the M-Pesa messages of the money he has been sending you, and claim that he gave you a loan, leaving you legally obligated to pay. Endelea kula fare. Si ndio?
Bas. Bas.
Mumefikiwa.
Eh?
Thank you. Jaribu.
Lakini hawa boyfriends.
Jaribu.
Wa?
Mtu hata hajai ku appreciate akakupost hivi na uko hapo ati mna date peke yako.
Imagine. Imagine. Imagine.
Walai, usi fall into schemes.
Jaribu.
Umeanza kutumia huyu msichana pesa mingi, umeanza kutuma.
Kotini. Nilimpea loan anunue simu, nilimpea loan abuy wig, nilimpea loan ya rent,
Na wewe. Eh.
Hizo ni loan.
nilimpea loan ya viatu,
Yeah, mtalipia.
Ati kwanza
nilimpea loan ya kwao hawana sukari.
Nakwambia ana hii video mkisikia ana go ahead na kudescribe, anasema atakupeleka kwa criminal court.
Lakini wanaume wengine tu. Hebu huyo msichana kupea assurance.
Yaani wewe ni criminal. Hiyo ni criminal.
We ni mwizi. We ni ile, hiyo ni ile inaitangwa obtaining with false pretense.
Yeah, imagine amesema hivyo. So you can, ukiendelea kula fare, after nimekula fare unaweza nipeleka ndani. It is up to us ladies.
Washikwe. Mnakula pesa za wanaume. Hata nimesema mwa appreciate.
Appreciate.
Akikutumia hiyo M-Pesa, hata scramble hapo unasema my man, my man.
Yeah.
Wewe ni kukula tu, kukula tu. Ile sio atakugeuka story.
Unajua kona evidence alikupea loan.
Yeah.
Awadeleting M-Pesa message.
Sasa koti ikwambia ulipane 3 million.
Eh? Aki guys, it's funny. It's funny, guys. It's funny.
It is funny.
Like I want to talk about it by that.
Yeah.
I want to talk about a situationship. Start aja. So there's this kaguy. So amekuwa akispoil one of my friends nini nini. And then akaachwa. Eh? Unfortunately, akaachwa kwa kula block.
Akaacha.
So akaanza kuniambia, unajua naweza kuonyesha. Sasa mimi namwambia, ah, wewe ulishakula block, unaweza ondoka, kuna mwingine mwenye anabamba anatulisha wote. And then the guy was like, unajua naweza toa receipt ya vitu zote nilikuwa nafanyia huyu msichana. So guys, be aware, hawadeletingi, wako hawadeletingi. Akaanza kusema, imagine guys, na kulikuwa na watu, unajua naweza mwanika.
Mimi hey, na mimi nampeleka, I will record us having, na nikuambie you it was at nini inaitangwa je, barter trade, not barter trade.
I know. So kula. Yeah, kula guys. Yeah, true by the way, kula.
Services and inaitwa je, buying and selling of, kuna kwa na barter trade na hiyo ingine ni kuna kwa two types of trade. Kuna barter trade na hiyo buying and selling. Ningesema pia mimi nilikuwa namuuzia.
So kuleni, kuleni services.
You are paying for the services.
Wengine hata services hamtaionana. Kula pesa chop, but juu hawadeletingi.
Na wewe they don't.
Hadi there's this certain guy, they broke with one of my friend, and then I was like, no, you are broke. You didn't used to treat my friend well. And he was like, me? Can I show you what I've been doing for that bitch? I'm like, you're calling my friend bitch? Block the guy.
Yet
Yeah, so guys, girls, be aware, they don't hata 50. Hey, ile siku atakuja kuunganisha hizo machwani, utastukia ni 1 million.
Guy.
Utalipa deni. Wanaume ni wabaya sana. Wanakuwa na records, watawaanika kuna hiyo pesa yote wanawatumia. Alafu mnaamua siku moja muachanishe. They don't, by the way, they don't. They keep records. Ama nadanganya director? Yeah, they keep records.
I have all of your records.
Guys, fear men. You say fear women, but fear men better.
Fear them. Fear them.
But hiyo idea ya kupelekana kwa high court, kwanza criminal department.
Huh?
You are a criminal.
You are a criminal for eating fare.
You are a thief. You are a thief.
Wewe mwenye unakula fare, wewe ni criminal.
False. Ina unajifanya uko in the love.
Huyo boyfriend atakupeleka kotini. Eh?
Oh.
Kumbe you are using false pretense,
You're using the man.
To obtain.
eh? To obtain.
Thief.
Well,
You are a thief.
Not thief, you are a thug.
You are a thug. You should be arrested. DCI Kiambu.
after a short while, money.
Robbery with violence.
Directorate of Criminal Investigation.
You should have penal code. Unajua hiyo inaitwa capital offense.
Guys.
Unafungwa life.
Muendeleni tu kuitisha fare
Okay, guys.
Robbery with violence.
na hamshow up.
Acheni, guys. Guys, know how you'll obtain money from this man, but in the way that haezi kuja kusema akona.
Msikule fare with the bad intention. Money from in the right way. Yeah.
Please.
Na kona nini?
Wacha yeye akupee bila wewe kuitisha.
Yeah.
Lakini bado nitasema nilikuwa nakupea loan.
Watakuanika. I
Loan.
Juu
Yeah.
know.
uliniambia na mdomo yako uko na mashida. So nilikuwa
Yeah.
Hata, eh?
nakutumia loan.
Yeah. You lend me this 50,000.
Tenda kwa kote aanze kujifanya hu msichana.
Na by the way, akikuja na hii account aseme ndio hii pesa nilimloan 50K this day.
Yeah. Yeah.
It is enough evidence ulinipea pesa. So court itaki kujua ma you are giving me in terms of boyfriend.
Yeah.
This man has come to accuse me nilimpea deni.
Huyu nilimpea deni.
So the court will just say, you lady, pay the man.
It was 100,000 because of damages, wasting his time, pay him 1 million.
I know, umemvunja roho kai.
Wewe Mungu anisaidie nipate boyfriend mzuri.
I know.
Tukiachana anakubali.
Kwani hiyo sio mzuri?
Wangu. Najua siwezi jua mpaka tukosane.
Anyway, kai wanaume, I know. You'll never know the devil.
Yeah, unamuonanga sasa tu kalasi zake hiyo siku, but we naweza deal naye venye anakuja.
Yeah. Huh? Hivi mkipenya penya meno, mkiingia kwa mablanketi, mkianguka, oh yes, dada.
Mi huwezi nitishia.
You can never know.
Juu yako na receipt, na ukisema ati you are doing for services, ziko wapi services za receipt? Like umemwandikia receipt, dear boy, dear boyfriend,
We ni kuchop.
Wewe utaprove aje tuli have sex?
paid 50,000 paid, yeah.
Pia we record.
Mimi
Pia I record.
Pia we record.
hautakuja kuniguza nini hii imeingia hapa mara 40.
Yeah. Guy, boyfriends are becoming dangerous. Fear men. Move on to the next story.
Kaya tu nitaweza mwanika. Well guys, my friends, mtaanikwa.
Yeah, that's the last one, right?
Oi, this story is of my friend ako involved. So Flossie Truekud says Ikorose was supportive, but they broke up because she was a toxic girlfriend.
Wa? Iko Rose is a toxic girlfriend na vile ni karembo.
Ikoros is kind of my friend because
She's also my friend. Both of them are my friends.
yeah.
So hapa
By the way, I guess relationship can turn you to something else, to be honest.
Into something toxic.
Because Ikoros, like there's one of my friend called Cutie, she's really sick. And imagine the fact that Iko took her time, went to the hospital for her.
And check on her, yeah.
That was really good. Like, she's a sweet girl.
Yeah.
Like, yeah.
She's anakata nakanga msweet. Unajua kuwa girlfriend is you elevate, now you are demanded more and better because now you are not just an average person.
You are, yeah. I guess there's something changes in you.
So alimwacha because of toxic. Mimi nimekanga na Flossie.
she was toxic. Hujaionanga hizo story online hadi akifungia Flossie kwa nyumba.
Anamfungia.
Flossie amwambia, "Manzi naenda meeting," juu amemfungia na nje.
But maybe pia Flossie ndio alikuwa na provoke the
Sasa unajua
Yeah.
toxic side.
But there's
mimi sisemi you
Eh, juu huwezi, you
the men are the ones.
don't know, you
don't know.
Yeah.
don't know.
Juu siwezi amka nikufungie tu. Maybe nimepata messages, ni umenikasirisha, kuna msana amekupigia so nakufungia.
Mlango.
So unaona hata hiyo story ikipostiwa, Flossie akipost, I don't know who was posting, uko zile za sasa hapa unasema tu ni sawa. They know better.
Toxic. Toxic girlfriends and toxic boyfriends.
I know, guys.
There's nothing good with such kind of relationships. As much as they are inevitable. Inakuanga tu kwa relationship. You cannot have it healthy 100%.
What is toxic, by the way?
Toxic ni kukua tu psycho and kukua so out of control.
Like controlling someone, forcing vitu, mtu anakuambia hivi you don't want.
Eh? Yeah. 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 Yeah.
Babe, acha niende hivi narudi.
Yeah.
Hapana, leo na tunakaa hapa.
Yeah.
And stuff. And even it can lead to physical.
And then haumuachi.
Mi hawa watu naweza taka warudiane. Walikuwa wanakaa poa pamoja.
Walikuwa wanakaa poa.
Walikuwa wanapushiana tu.
Me, I never saw you.
Kwanza kwa hiyo nini ya Obinna, Flossie alisema Iko Rose alikuwa anampush.
Kufanya content.
She was making her focused. Simrudiane tu maguys.
Mi siwezi advice warudiane in that kind of relationship.
Yeah.
Mimi I'm that kind of girl, tukiachana wewe wacha mambo ya kurudiana.
Maybe they have learned.
Achana nayo. Nishaona your bad side. I cannot unsee. I know that is who you are.
Hawezi forgive mtu.
And wacha nikwambie something like, and we always say here, guys.
Siwezi imagine me, I'm the kind I live, I live. I cannot go back there.
Sasa tuseme tuna date alafu ni
Yeah, and we always say,
I live, me I go.
yeah, and we always say,
Mi hata ukinichapa,
si ati kukuchapa ifike ile point.
yeah.
hata unifanyia hivyo, I will leave.
And we will always say, guys, we always say, anytime a guy does something to you, he will do it again and again.
I won't be there.
Like, they don't stop.
Not guy, person, a person.
For real, any guy, like any guy, by the way, but men, if a man slaps you, just leave huyo.
Person, yeah.
Next day he will harm you. The other time atakugonga sasa.
Akupiga ngumi ya shingo.
Siku ingine itakuwa ni mangoto.
And if I'm giving you toxic,
Yeah.
Hata ile siku dem atakuinulia mkono akuslap ama nini, hata akuslap tu tena.
Yeah.
yeah.
Yeah, true.
So if me I'm giving you toxic na umeona, sasa what makes you think hiyo character sina sasa tujue umekuja?
Yeah.
Iko already with me na umeiona. That's who I am. It is me. That is me. So iwezi kuwa ati nimeamuka and that is not me.
It will never end, guys.
Hiyo ni so unarudi kudu.
Yeah.
Mimi tukiachana wewe usirudie, sitaki mambo yako. We ni ujua nishaona tabia zako
Just go. And
Forgive watu.
na sitaki. Nitakuforgive but kana huko si lazima tukae pamoja. Move on na huko.
Hautani miss.
Mi sinta move on. I'll find better ama I love my work.
By the way, guys, msikwange like ile ya, you are so afraid to be, you are so afraid to leave a guy.
Don't go back to the crime scene.
Like hata kama nakupeanga mamilioni, as long that there is no respect. You know that's where it leads to murder, sorry guys, murder, imprisonment, yani na kwenda mbinguni.
Mambo mingi. Na kukuchizi cost you peace of mind.
Utajikuta, yeah, ama yeah, true. Guys, usiaijikuta kwa situation that if you mtu akikuonyesha tu disrespect, even if he's giving you a million a month, hao watu wana stay, you don't know what they go through. Let me tell you guy, toka mwanaume akikucheat ama ukicheat ama demu ukicheat mwanaume, just leave. That's already a form.
Sasa ukicheat mtu unaweza mwambia.
Na ukishaona the worst,
Kai, me, I can tell you because I'm that kind of a person who can't live with you. I feel bad about myself, so I better leave you.
Na excuse utasema ni
I just tell you the truth. Huo nika kuhantiwa.
nilicheat jana.
Me guys, me if I have something like I'll even if I'll be stuck with it, even if I try, mi kwanza nakwanga ule mtu wa I want to keep it, keep it, keep it because I don't want to talk about, I like keeping things to myself, but there will come a point I'll say it. I don't like
Let's assume me and you are dating, jana umecheat. Na assume leo umeamua kuniambia, utaniambia aje?
Sitakuambia kwanza.
utamwambia aje? I
First,
Nasema hiyo point imefika, now you want to
cheated on you yesterday.
first, so point nimefika, I will be like, sasa ni kitu inanikwaza now, I just want to say it.
say the truth, utaniambia aje?
Whatever happens, I don't care. I just say, I want to say something to you. I don't know how you'll take it. However it is, I feel so bad about myself. I have done something so bad to you. I don't like, unaona?
And then you say it.
Kwa sababu it's so bad. And then I just tell you, if I
Then mwambie I cheated on you.
There's this guy I've been seeing, and then we met, and
slept with this thing, was me, and then you just tell them.
Na mtu akisema amekuforgive.
Just me, I will say taka uniforgive, because if it was me,
Si wewe huwezi taka, yeye ndiye ameamua.
I leave them. Mi siezi.
Huwezi kaa na hiyo guilt.
Siezi for real. Mi nakwanga huyo mtu. Mi hata nakangana, nileza kana kitu, but hata itapita miezi 2, nitakuwa nishasema. I already want to say it because why not?
guys,
Wewe unaweza sema ulicheat.
Sipendi
if you see me, I don't sema watu warudiane, especially in this, kama mtu amekushow toxic side, usirudi your space.
kucheat, unaona?
Kama mtu amekuonyesha disrespect, don't go back to the, hata kama they are saying wamechange, it's okay, let them change for the next woman or for the next man.
Disrespect. Hey. Don't. Hata kama ni iPhone amekubuyia last year 17.
But wewe usha experience huyo mtu na unamjua the bad side, so wachana na yeye. Wewe pia, wewe kama umempea bad side, pia wewe ni mtu mbaya. Kwa hivyo go change for the other man who doesn't know who you are.
Na by the way, mbele inakuanga better.
Sasa huyo utampatia better.
I don't know why people always fear change. You know guys, the moment we stop fearing change, aki life itakuwa too smooth.
Yeah.
Utakuwa huyu amenicheat leo, hata unasema he, hata nilikuwa nimechoka. Nilikuwa nimechoka. Hata kama alikuwa amekubuyia iPhone 17 yenye latest, utatoroka mbio aje, because mbele inakuanga better guys.
Yeah. Inakuanga tu sawa.
Usiogopa kulose mtu uko naye, hata kuwa anatumange pesa daily.
Hata kama anakaa Beyonce.
Hey guys, mbele ni better.
Tupe hiyo ingine.
Mbele ni better. So always focus change.
Naona nikiachana.
Yeah.
Nataka wasichana watano.
Kuachana na kuacha mbayo. So guys, hapa kwa story ya kudate, so let's talk about Just Kaisha. So Just Kaisha flirts with new Canon G7X gift calls it's the girl's version of a PS5. Guys, mnaonanga venye wanaume wanapenda PS. Some wanaume unaonanga those reaction when a guy is gifted PS5.
PS5.
So she says that this camera, it's a relevant things. I guess the man he's dating right now gifted him. So
Gifted her.
yeah, gifted her. There's a note here. Baby, there is nothing more beautiful to me than seeing you chase your dreams. This is just a small way of saying I believe in you. I'm proud of you, and I love you more than words will ever say, because you deserve beauty in your hands, just like you carry it in your heart. Ati go capture the world and remember, always be your biggest fan. I love you. The man. So guys,
Mahali niliandika karaoke god.
futa.
Futa kama huyu.
Andika huyu wa Kaisha.
Do you know how
Andika si kama huyo wa Kaisha, si jina yake,
This man, ajajajajajaja.
kama huyo wa Keisha.
kama huyo wa Keisha.
Mi nakwambia hivi, hakuna kitu mzuri kama kupata mtu ana support dreams zako, anakusteer on.
Anakupenda kwanza and your work.
Unajua that's steering you on, championing you.
Yeah. Motivation, go girl.
Yani huyo mtu alilala akifikiria I'll get this money so that I support you in this way so that you can just
Yeah. Yeah. Yeah, because this man knows her woman is a content creator and he has made it possible kumfacilitate trips because she's a content creator.
Yeah, so it's like
Ati sahi mtu akuje,
Hakuna venye ni content creator and you are fixed at one point.
Yeah.
Unaona?
ati sahi mtu akuje aniletee kikamera.
One kesho wanataka kuwe Naivasha, uko huko Instagram ukiwaambia guys we are in Naivasha, we are doing this. Si kila siku uko Karema Motume, Karema Motume, Karema Motume, hautai toka hapo.
It is so amazing.
Sahi mtu aniletee kikamera, microphone, lights zingine, nini, aniambia hata chukua hii gari utuendeange na.
So this is a guy, eh? Simu mpya. I know.
Yeah, it feels good.
Hey!
Yeah, and this is a guy who has accepted her girl.
Mimi naweza muworship.
Like, this is a content creator. Unaona ana, it's the same way to men who invest in their women's businesses and they don't care even if the relationship ends.
Yeah.
Udem ako sawa.
Atajua aliacha ukiwa sawa.
And that, yeah, and let me tell you, even if you leave that girl, this is something she will always remember.
Always say.
Atakumbuka milele.
And by the way, when you're given an opportunity to be in someone's life, in both ways, try,
Yeah. Ebu mwache na nini?
Leave them better than you found them.
yeah, you found them.
Yeah.
You know, that's the best thing you can do.
See you, una, yeah. The best gift.
Watu mtu akikanga chini.
Do you know that person will always respect you?
Yeah.
Yeah.
Atasema Nana alinikutanga na Infinix. Sasa niko na iPhone 17
Yeah. I
Juu ya Nana.
Pro Max.
know. Yeah.
Amenipusha ndio sasa hata niko na brands.
Fanya hivi, fanya hivi,
Yeah.
Huo mtu hata mkipatana Mtu hata ukampigia simu, let's say something happens to you, God forbid, asikie,
fanya hivi.
Mm.
hata kama uko wapi utamuona hapo.
Yeah.
He'll always come. And it is really important to look for such kind of people in your life.
Yeah. Yeah, guys.
Hakuna kitu ya maana kama ku have such kind of people.
Yeah.
And they are there. Sasa mtu kama huyu, the intention behind the camera.
Find a man. Yeah, I know.
Like, I know you love doing this. Go do it.
Yeah.
Capture the world. Like, the intention was, just the right intention.
Yeah, the same way. Yeah, guys, the same way with Nika, I saw the boyfriend when he came to Kenya, he bought her a laptop, another phone for her YouTube.
Mm.
Imagine, because the girl is a content creator na kila time ana complain, oh
Yeah. Oh, this kind of men.
Do you know,
guys, I'm not posting because my iPhone is always full, I'm not editing.
Mm-hmm. Yeah.
unajua
And then the guy bought her a laptop and a new phone.
Mm.
Ape watu content.
hakuna mi husema hakuna kitu rahisi kama una date content creator. Hakuna kitu, hawa watu ndio rahisi sana kuimpress.
Yeah.
Kama ako na iPhone 14, mbaie yenye iko na storage kubwa na umbaie
I know. I know.
Yeah.
light na microphone.
Yes.
Yeah. Always
Aya ya ya ya.
Aki, they will be happy.
upgrade in them. Ah, content unakonga umeguza roho yao.
Ukitoka kwa simu hata umbaie kamera ya kushika hivi ya 20K.
You know that's their heart.
Uko tu check, check. 1, 2, 1, 2, check, check.
Anafurahi.
Kesho
Yeah.
Mm.
atakushutia video hatari.
Yeah.
Kali, you'll always be motivating them.
Yeah. Me, I'm telling you, out here there are men and there are women who are so intentional.
No. All men, Bobo, all men, all men love.
Mm. Mm. Mm.
All men love. Unajuanga unapatananga na mwanaume mwenye ako hivi, hana hiyo pesa, hana uwezo wa kuafford iPhone.
Mm.
But because of who you are to them, they will afford it and give it to you.
Yeah.
Na sijui pesa inatokanga wapi.
Yeah.
Asijui inatokanga wapi.
Yeah. Hata jikakamua asave asave.
Kabisa ampatie.
Akupatie. Me, I know that. Mm.
Aseme huyu mwanamke kai nitampea.
Mm.
And that's why I always say, even if I get to a relationship, me I always tell myself every single day, my man will give me the world.
Like you see. Mm. Mm.
My man will give me the world.
Yeah.
My man will always give me the world.
Like me.
Because if they're in your life, guys, aki they will, hiyo ndio anawaza hata pali yako, huyu msichana anahitaji viatu.
Yes. Yeah. Mm.
Unajua somebody told me like baraka inatokanga kwa bibi.
Kama me, I just told. Ngoja. Kwa men. Oh.
Yeah.
Blessing.
Me, I always tell myself.
Sijui mbona baraka zenyu ziufika haraka.
Yeah.
God loves when a man is, you are obeying God's command.
Yeah, me, I always tell myself.
Provide for this man. Anajua sasa uko na mtu unafaa provide. So he will bless you ndio uweze kuprovidea that person.
Yeah.
And then that person speaks to God positive things. Hata kama hauna, anasema God, I
Yeah, about you. Yeah.
You
know
God will,
know, yeah.
this man of mine one day will drive.
yeah.
Yeah,
Yeah.
Siku moja
because most of the time I always find it like women are always the ones praying for their men, for their men and for their men to God.
Mm.
Men sometimes they forget to pray and stuff. They be busy, tired and stuff. So me every time I'm dating a guy, I'll always tell myself, my man will give me the world.
Pray for him. Mm.
My man will give me the world because he will.
Mm.
Mwanaume atakupea, he will always.
Yeah, my man, my man, my man.
if man is able to, unaweza furahia sana.
Yeah. Yeah.
Yeah, like me, I told my man. Najua mashaha miningi I have a man. I told my man.
Mimi hata nashtuka.
I told my man on my birthday I want to look like a princess, and he just made it come true. He just told me, what's your budget?
I know. I know.
Kwani birthday yako ni lini?
January 21st.
January.
So nikamwambia I want to look like a princess.
Can't wait to see what he will do for you.
What? The man has already done it. Ameshamalizana nayo.
Sina, si hivyo, sio siku nataka saa kuona
Eh.
Yeah,
Imagine now
results.
this one.
ukisema there are men who are doing things like this one.
All men can do.
Yeah, unasema the man will give you the world.
All men. Kwa sababu hata, kwa
Umesema unatupeleka coast.
Mimi siwapeleki mahali.
sababu enzi za mababu za mababu.
So until you experience that man, huwezi jua they exist.
Yeah. Yeah, because let me tell you, all men, by the way, as long as you're in a man's, they will always want to give you the world.
Huwezi jua. Mm. Yeah.
They see people, other girls wear wigs.
And
They see other girls have beautiful nails. They see, yeah, they see other girls having cars.
they want you to look like them.
They see other girls having houses. And they brag about them that this is my man got them. And that man is like, my girl must get it.
Yeah.
My girl must get it. So guys, if you are dating a guy, just always be talking onto yourself. Tell yourself, my man will give me the world.
Will give me the best. Yeah.
He will give it to you because yeye ndo anawaza mali yako.
Na sasa kama una mtu wa kuombeangi,
Mm.
Yeah?
yeye ako tu.
Pray for women who are intentional women.
Imagine sasa, imagine if I kama pray for girls who love you intentionally.
Mm. Yeah. Yeah.
Hawiko hapo juu ya pesa ama ya nini ama nini.
Yeah. Pesa. Yeah.
With or without.
So guys, good men are out here.
Ama fame, kama Masha ni fame.
Yeah, kama Masha ni ngumu sana ajue wewe msichana unanipendea nini?
Yeah. Yeah.
Eh?
Vile siwezi ongea hapa.
Yeah.
Yeah, tutaweka hiyo
So,
Okay, do you know at the point I am, mi ushuku kila mtu.
segment.
Yeah, lazima.
Yeah, ujui.
You have fame.
Mm.
Unakumbuka kitambo nilikuwaga lover boy. Siku hizi unanionanga hata kama niko na
Mm.
Yeah, you have to reduce.
mtu, mi hukuwa hivi na watu.
Mm.
True.
Imagine naona mi I doubt
Yeah, you have to.
Mm.
every, ningekuwa mi si content creator sijulikani, hapo nayo siwezi kuwa juu.
Yeah.
Saa hii juu unajua tukienda hivi, naenda nakutana na Wambo, naenda
Yeah.
Mm.
nakutana sijui na nani, sijui na wewe.
Mm.
So guys, we are so happy for Instagram model Keisha.
Don't. Keisha.
She's who she is because she got the right support system.
Her man, her man.
And these are things we need in our daily, daily life.
Yeah, my man is gonna give me the world.
And in that regard of dating the right partners and being with the right people, people who are supporting you, it is in a very dangerous zone, a red zone, that Nairobi County records highest number of new HIV infections and shows 19% increase from the last previous records that was taken. And what's worrying is with youth age 15 to 34 making up the majority of the new cases. So guys, HIV iko among us young people. And what precaution are you taking wherever you are to make sure you are safe? Because you've had youth age 15 to 34, and extremely that's the range of age of the youth in Kenya, eh? Ukiingia 35, ukimaliza year 35, you are no longer a youth. So our youth are highly affected with HIV and AIDS. So wewe ukiwa kazi yako ni kwenda kupimana na macho, oh, Deno anakaa mali safi sana, huyu hawezi kuwa nayo. Please think again. The precautions of HIV inakuanga use protection.
Yeah.
Kwanza it's so easy, si kama ile ya corona, like keep distance.
Hata hakunaga story mingi. Hiyo tu point umesema.
Alafu unajua,
Use protection.
Hiyo tu umesema.
yeah.
Abstain. Abstain. Don't have sex with multiple people.
Guys, no matter
Oi.
Yeah.
how alcohol, you can't trust nobody with your life.
Yeah. Yeah.
Oi.
Your life and trust to God. Kwa sababu let me tell
Yeah.
Oi.
you how many like like
Chani nyamaza. Don't do what?
Abstain. Don't do sex.
With?
Multiple people.
Guys,
You are doing with multiple people?
We, amju wewe.
Uh-huh.
like guys, don't entrust yourself.
It is serious.
And the way people are now ignorant, because there is how people are now.
Wah!
People right now can live with it. So guys, we should just try not to be ignorant.
And musipimane na macho. Me, I always say, be strict.
Huyo mtu unapima na macho, yeye pia anapima mwingine na macho.
The only way ya kujua
Pia mtu alipimwa na mwingine na
Pia
na macho.
macho.
akapimwa na macho, wakaingiana.
The only way ya kujua is through kupima.
Guys, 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 yeah.
What hata protection. Mimi hata usinikaribie na protection zako.
Yeah, guys, for real.
Tukapime huko. Juu hata ukiwa tukitumia protection na uko nayo, sita feel poa.
Kwa sababu let me, yeah.
I won't even be there.
It's okay.
Nitaanza kuimagine tu.
Hello, it's better. Wanasemangaje?
Kuwa sure. Take me to the kupima.
Better. No, let me tell you, Bobo. You see, there's a lot of women.
Prevention is better than cure.
Wait, yeah, true. Because there's a lot of married women. Wameleta ukimwi kwa manyumba zao na mabwana zao.
Yeah.
Guys, stop assuming, and ignorance is very bad.
Nasikia.
Hata mtu hakuwahi kuwa na hiyo cheating or whatever. They have been brought the seed to their houses.
Yeah.
To their houses. Hivi unaletea, oh, wanawake kukunja wanalia, wanalia. So don't trust anybody. Hata sahii wanaume wako kwa mando. Sasa sijui tutafanya nini.
Don't trust, don't trust.
Usiamini.
Wanaume wako kwa mandoa, please stick to one partner.
Kwanza kwa every week.
Wacha, wacha, wacha.
By the way, you can be a good person and be like, every week I must be checking how their doctors are saying about HIV.
Abstain.
Na kama hivyo ndo wanasema, huyo mpoa siku moja ukianza kufeel ni kama yuko sawa, unamwambia, "Leo tunatumia bro.
Yeah.
Today."
So alisema kwanza watu watangu wasikie kuko na inaitwaje immunize inaitwaje?
Yeah, people have done.
Yeah, HIV hiyo.
Unajua kitambo venye ilikuwanga very serious.
Kidungwa hivi na
Would walk hatari hatari danger ukimwi ukimwi.
But yeah. Sahi hata creating
sasa
But sahi
awareness.
hadi uko na ni kama ya hii dawa ya polio, sasa kuna ya ukimwi.
hata mwingine hata hajui. Yeah.
Sasa kwati, but sasa I am so happy for that kind of advancement in medicine.
Ukidungwa upati
Watu wa medicine, our scientists, they are doing a great thing in coming into step into that gap hapo mahali penye it's now serious and all.
True.
I'm so glad kuliko venye tulikuwa like there's nothing you can do about it. At least sahi kuna kama hiyo immune na I think iko in the advanced stages of being tested when ina work na ikiwork the better for us all.
Sasa the better, no, we want to prevent it.
Prevent, prevent, hakuna haja
Kabisa.
na ukidungwa mwili yako ikatae
you
Just be trust.
ushike.
I know.
You can never know. So abstain, hata kuwa na multiple partners. Watu sahii pia wanazaliwa nayo, mtu si kupenda kwake, si lazima alipata sex through mambo mingi, alizaliwa tu nayo.
Kabisa. Yeah. But hata hapo kuzaliwa nayo, again it's the kuna venye wamama wako nayo wana ni through kunyonyesha ukiwa over breastfeed.
Yeah, through kunyonyesha. So yeah.
So kuna venye wametrainiwa. So hiyo tu ni ignorance. Hiyo ni mama yako alikuwa anataka kukupea na mimi nikijua, oh,
Kuna vile umetrainiwa kunyonyesha ukiwa na ukimwi.
Yeah.
wanatrainiwa after usipitishe hii ukifika certain time you stop breastfeeding the milk
Ndio venye mtoto asipate.
Yo.
kwa sababu utawaambukiza. So hiyo kama hiyo nayo nikijua ulinipea ya kuzaliwa, Hey, hiyo ni ignorance.
Hapana, unajua kuna senye labda alisikia kuzaa akiwa kwa shamba.
Hapana.
Yeah.
Sasa huyo kunyonyesha ya kwanza haiwezi infect.
Unajua pia unaweza pata hapo hapo kwa birth. Juu unafaa immediately umezaliwa kusikuwe na any contact.
Like ndio nasema, yeah, like
Kuna blood, ma blood nini.
Hakuna mahali mnashikana.
okay, like mtoto akizaliwa kwangi na any cuts. The only cuts that it always been made ni hii ya hapa.
Yeah.
Na hizo fluids.
Na hiyo
Na hizo fluids.
Sasa ndio ninasema
hailetangi AIDS, ukimwi. Juu hata si mtoto akiwa kwa tumbo mama ako na ukimwi na wana exchange chakula.
ndio nasema ukizaa umekata. Kuna damu hapo na sasa damu ikuja into contact na hapa kwa kitovu.
Hakuna venye mtoto anakuanga amekatwa au akata nini.
Si ukikata kitovu.
Hiyo kitu si mtoto akiwa kwa tumbo anakulanga through that nini.
But kitovu ijakatwa.
So hainanga any infect.
Kitovu inakatangwa akishatoka.
Hainanga.
Yes, but sasa mtoto si amezaliwa. Amekatwa kitovu.
Sa hainanga kwa sababu yeah, hainanga.
Si hapa kwa mtoto ni open.
Sasa akisema ako nayo wanajuanga venye wata.
That's why mama,
Watafanya hapo.
yeah, that's why hata akizaliwa na ikatwe hainanga infect. That's why mtoto ananyonyeshangwa kwanza. Yeah, mama kona HIV ananyonyeshanga.
Ya ananyonyeshanga.
So most of the babies who get infected ni hiyo breastfeed.
Yeah, over breastfeeding ndio inafanyanga. So hiyo kuzaliwa kukata nini? Mi nikijua uliniacha nikanyonya hivyo sana. Hey, mama uko kwa shida nikishakuwa hii miaka.
Anyway guys, what we do,
Juu watu wengine ni very heartless, they'll want to give it to anybody. Yeah, guys, ebu mkwe
yeah, wako bitter. Yeah. So guys, na sisi watu wakubwa, ukimwi ni kitu mbaya sana.
cautious.
Usipimane na macho. The only way ya kuashua ni kupima.
Kabisa.
Abstain. Have sex with one partner if you must. Ule mwenye mumeamua ni yeye, huyo bibi yako.
Mimi hakuna cha kupimana.
But sleeping around, alafu unapata ukimwi unakuja huku kuambukiza watu. Kwanza inafaa sahi ukiambukiza mtu ukimwi unaweza mstaki.
Si ndio? Si inakuanga hivyo.
Kabisa.
Unaweza.
Nikikupea ukimwi na najua. Yeah.
Unafaa unapeleka huyo
10
Mbio mbio.
mtu mbele.
years kamiti.
Yeah, ama ulilipe kwa sababu what is that? Anyway guys, do you have a story ama nifunge? Kuna history nataka tuongelelea, the former Raila Odinga's bodyguard. Kuna mtu story alikuwa aseme? So this is our last story. Former Raila Odinga's bodyguard, Maurice Ogeta, who allocated each of his family members a one-bedroom apartment from the story building he received as a gift from the late Raila Odinga.
Oh, will yake ishatoka?
Yeah, and then alienda akapewa watu wake.
Kai ploti.
Watu wao.
Nana uko na watoto. Third floor B4.
One bedroom. Yeah.
Wambo third floor B2.
Yani that story is so beautiful because I wondered, kwani how good was he that Raila akikufa, like he, si akikufa kwa wili yake.
Unajua, Bobo, let me tell you, let me tell you, it's so hard to even entrust your closest friends with your life because they can, watu wanakuanga na wivu.
Yeah. Kwanza ndio hutumika kukuwakandamiza.
Yeah, alafu watu wanakuanga, yeah, au ndio they get very close.
Mtu anakupea ploti mzima kama hiyo.
Yeah.
Mzima, one bedroom.
We for life, nyinyi familia yenu na rent kando.
Imagine, imagine, yeah.
Like you can imagine, umse Raila is someone who has always been. Unajua Raila kama angetaka kuliwa angekufa kitambo tu, maenzi zile, because wherever he was in politics it was always fights, fights and
Yeah. Hao watu ndio wangetumika.
Chaos.
fights. So huu ni mtu alikuwa ameintrust na maisha yake. Hata wewe ukiona huu ni mtu umeintrust na maisha yako.
Na ndio unaambiangwa.
Kama hata hawa mamaids, watu unajua mna fail kuwa entrust. Unajua maid ni siku moja unamkasirisha hivi anakutilia kabisa.
Anakuua na familia yako yote.
Ukiona umekaa na mboch miaka hata 15, 20, ay.
Huyo mtu ni wa maana. And also ndio hapo unaambiangwa in anything that you do, especially ukipewa kazi, do at your level best.
Appreciate them. Kabisa.
Wewe usiangalie mimi kwa body unakasirika ama mimi ni wochi.
Yeah. Yeah, unakasirika kazi.
Chapa hiyo kazi yako ya wochi.
Kazi ni kazi.
Fungua gate ukiimba asubuhi, furahia, cheka.
Yeah. Yeah, true.
Si unafungua gate umekasirika, unaigonga.
Umeshaamsha watu wote ni kama yeah.
Mdosi akihut unaenda amekuja unakasirika.
True.
No. Fanya kazi yako at your level best. Yani do your part.
You never know who is looking.
Imagine wewe alientrustiwa as building.
Na unaweza kuta sio hiyo pekee.
Na sio hiyo pekee.
I know.
Okay, na yeye akajua hata kula pekee. Akaita watu wao wote, kujeni, kujeni, kujeni. Amewapea. Hey my Lord.
Imagine umepewa nyumba kaa hii free.
Imagine.
Inaishi Nairobi na ulipi rent.
Na ni supu.
I know.
Mimi naweza buy hata range.
Hizo nyumba ni supu. Ni supu sana. So guys, in what history ya huyu bodyguard inatuonyesha do the thing you do at your level best. Haijalishi ni kazi gani.
Yeah, and appreciate your workers, your employees.
Yeah, employers appreciate your workers.
Yeah, yeah.
Yeah, appreciate your workers, your employees, that is, appreciate them.
Yeah. Kabisa. Ay.
Wa appreciate. Sasa huyu hata hakujua juu angepewa kitambo.
I know. So unastukia wili inasomwa. He?
Omondi.
Mondi.
Unaweza kuta si pekee aliachiwa.
Yeah, true.
Because umse in his hiyo chance alipewa kuserve Raila, alido to his level best.
Baba. Yeah. Yeah.
Guys, mi napendanga mtu pia anafanya kazi yake to the
Plot.
Mm.
level best. Mi napenda sana.
True. Mm. It's really good.
Unaenda hapa kwa saloon, wacha kushuka mtu ukimgonga kichwa ukimwambia inama hivi.
Mm. Unamvurutanisha hivi ati oh,
Mi I appreciate them. Juu hii kazi hata kama ni lens za 200 na amenishuka vizuri hata bila kuniumiza, mi hulipa 500.
yeah. Yeah. I know.
Namwambia hiyo enda ununulie watoto.
Unue soda.
Na surprise.
Yeah. True.
Lakini sasa amekasirika kuja wewe ni kama we
Na sasa juu ushaanza kustichiwa ya kwanza itabidi umeka.
penda kenye unafanya.
Juu umenishtua.
Guys, unajua nastichiwa alafu mpaka naogopa kurudi huko tena guys.
Imagine unaanza kushanga ni nini?
Eh? Mnanitraumatizing kichwa.
Nikienda kulala hivi unanifanya hivi.
Mtu ananinyoa, unaanza kunipiga na mkia ng'ombe hadi kwa uso nisikie uchungu.
Ati sha sha.
Tu tu tu.
Ai, unashangaa huyu anapanguza nini kwa hii kichwa?
Hakuna kitu nzuri kama kutenda wema unende zako and kupenda ile kazi yako hata kama ni ya smoky.
Yeah, true. Mm.
Yani amka ushe kitu ukiimba nyimbo za ya unafurahia kazi yako.
Yeah, guys. I know.
Kuna mwingine niliona
Katie smoky ukismile.
I know.
CBD ameweka TV, nimekuwa naona Nairobi Gossip ameweka TV ama ni Kenya Gossip ameweka TV hapo akikatia watu mayai wana watch ati anataka kuentertain customer.
Mm.
Imagine huyo mtu amependaje kazi yake
I know.
Mbona dhani anauza
I know. Na
design gani?
aje?
wengine wanauzanga wamekasirika.
Wewe unadhani anatresha aje hiyo mbao?
Watu unajua hata customer.
Hiyo mbao unamletea?
Yeah. By the way, you know with business, acha nikwambie Bobo, with business unaonanga kuna watu who overdo it and then there are these other ones, hata ikiwa ni 10 bob ni sawa.
Unaweza kuta huyo msee
With business appreciate hiyo kidogo.
Hata hiyo bob.
Because unaona huyu mwenye ana appreciating hiyo kidogo, you know kama ni mahindi ama ni vitunguu na nyanya alikuwa anauza, zitaenda ziishe kushinda huyu mwenye anauza bei ghali, watu watoroke and then zioze hapo.
Yeah. Yeah.
So always appreciate the small.
So appreciate kazi yenye unafanya mahali huko.
Yeah guys. Yeah.
Fanya at your level best. Na usifanye ati juu huyu ni Raila.
Yeah, hata makastoma wanaona na ule amefura, si hata anaweza kuwa na ameka.
Si unajua anaweza kuwa alikuwa anafanya juu ni Raila.
I know.
Usifanye juu ni Raila. Fanya hata kama ni mimi nimekupea kazi.
yeye alipewa kazi.
Yeye alipenda kazi yake.
Alafu apart from hiyo kukua, unajua yeye hakuwa anaona Raila kama PM ama nini, alikuwa anaona kama friend yake.
Pia, yeah, alikuwa anamuona kama friend.
Mm.
Yeah.
Juu unaweza kuta pia hata Raila alikuwa ana invite familia yake kwake.
Na anamuinvite.
Mm.
Yaani ni kama huyu msee, in short ni kama huyu mtu ni wakina Raila.
Ni wakina Raila.
Yeah.
Wewe unadhani ndio aani hiyo unajua Raila alikuwa na bodyguards wengi, but kuna huyu.
Ni kama ukiwork for mtu for so long. Yeah, he was trusted.
Wewe kuona hata kwa burial hizi zote alikuwa amewekwa hapo.
Yeah, hapo mbele.
Yeah.
Hadi kwa maybe kwa burial labda alikuwa bado kwa amekaa kwa family.
Yeah. Yeah. Guys, ukipewa job fanya at your level best.
Mm.
Sasa ona mtu kama huyu.
Sasa hii unaweza kuta pia si ati juu Raila alipass kazi yake imesaa, kuna mtu mwingine amechukulia.
Kuna mtu mwingine kazi. And then huyu msee, the fact that hakukula hiyo nyumba peke yake. Do you know alishare na family, aligawanisha kwa members.
Yeah, true.
Alikuwa na option ya kurentisha akulange hiyo do.
Peke yake.
Pia huyu msee tu ni mzuri. Alijua watu wetu hawatakula shida.
But
Yeah.
And due to his work, watu wao wamekombolewa.
Yeah. And watu wetu mtuache tukifika hii situation ndio tuwapee, si kutusukuma tu na pressure.
Tu, yeah.
Unaweza pata
Yeah, tu unafanya kazi na Raila, unanga pesa, leta leta.
Leta hiyo mbao, lete.
let's say ni hii building, unajua watu hawawezi kuwa wengi hivi.
Surely.
Yeah.
Mm.
Unaweza kuta aliwapea floor moja.
Mi nimeona he shared the whole of it baka wakatoshea.
But
Haikuwa kubwa, ilikuwa baka third floor ama second.
ila hamwezi kuwa wengi hivyo.
Director atamwambia watu wenyu
Hamwezi, nasema hamwezi kuwa wengi that design. Si ni familia, tuseme mko familia watu watano.
Mabrother zako hivyo.
Sasa unachukua watu unawaamini, alafu maybe zenye zimebaki
Brother yako na bibi yake, sister yako na bwana yake.
una rent.
unarentisha hata kama una make 50K per month ama
Yeah,
Yeah, it's
70.
but that fact ya ku
okay.
That man yeye ako nayo sasa ni generational wealth.
extend ni ameacquire generational wealth, and it's because imetoka tu kwa nidhamu.
Mm. Mm.
Yeah, just loving his work.
Mm. Yeah, guys.
Ametumika hata kusaidia watu wao.
Love whatever you do.
Love whatever you do and do it at your level best.
Mm.
Najua Mungu huona.
Nasikia sacrifice pays.
Kuna siku nilikuanga frustrated na content.
Mm. Mm.
Sasa there was this person nilikuwa na hiyo time. So content haikuwa inaleta, ilikuwa tu inanipea stress.
Mm.
Sasa mimi nikicomplain tu nikisema mimi hata naachana nayo sijui ni nini.
Mm.
Akaniambia wewe wacha juu nilikuwa na complain nafanyia watu, watu hawanioni ama wakiniona inaishi hapo, watu wa kazi hawanioni. Then alinijibu kitu moja yenye sasa hivi mpaka leo in anything I do naona aliniambiaje, wewe jua Mungu yuona. Hiyo hard work yenye sisi hatuoni, Mungu yuona.
Mm. Mm.
Na Mungu yu kama ana reward hiyo hard work.
Lakini ulikuwa una quit.
Mungu kuja ana reward hiyo hard work. Unaona, juu yeye uona.
Sai.
So huyu msee akifanya kazi, God alikuwa anaona.
Mm.
And when it was the right time, unaona alikuja akamreward when he needed it.
Sasa unge quit.
Unaona? So jueni God who watch, God sees.
And on that note of God seeing things that you do and as you are doing it to your level best, he has seen us through to the end of the show.
He has seen us through.
Amehakikisha stima hazijapotea. Even this is such a blessing to host the show na stima hata haipotei.
Yeah, guys.
And we've come to the end of our show. I have been your host, Milka Mamboi, aka Bobo Actress. Let me know if kuna topic nimesahau kuongelelea and you feel like we should have included it. And also tell us and engage with our topics today. Hapo kwa comments. Tuambie hii ya Raila ulionaje, hii ya huyu ulionaje, hii ya HIV ulionaje. We always are happy to read your feedback. Until next time, guys.
Mungu anaona. Mungu anaona.
Until next time, guys. Bye. Have a nice week.
Bye.
God loves you, manzi.
God loves you and God is
Yeah.
Work hard.
seeing.
Don't give up.
God is seeing.
You're almost there.